Nyi mko pale kompe, imefika time. Kumbe nyinyi ndio wewe ndio wa mwisho, alafu reggae ya
Yeah. Wasante karege.
we tunataka reggae, we toka. We si nikajikwama kwamisha hapo na mic. Chupa zilianza kukamu.
So mnafilaje juu ya siku hizi? Na feel ni kama music is so readily available that people don't appreciate albums. Like
Yeah.
wase wanaweza appreciate a single but not an album.
Alafu hiyo ku network. Zakah, umesikiza nini? Kuna wase wengine wanajiita grave diggers.
Yeah.
Ushasikia? We kuenda grave diggers. Mimi niko na MOP. So hiyo ku exchange ndio ilifanyaga hip hop ikakuwa interesting.
Mna exchange.
Yes.
Ilikuwa real. Naweza sema hivyo, unajua round hii ni utaka studio, acha nikutumie beat, utalace. Huo mtu mna record naye hata hayuko.
Yes.
Kitambo ilikuwa na hiyo mko wote.
Kuna chemistry fulani.
Kuna chemistry fla.
Iko Nini.
Iko nene.
Iko nini?
Episode 545, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na two hip hop legends in the house. Niko na Zakah. Zakah ni one half of Wenyeji.
Yeah. Yeah.
Na pia another, is it another half wa Zakah na Ka?
Hapana, hapana.
But one half of Wenyeji, yes?
Yeah, Zakah Ka, unajua hii ilikuwa ngoma.
Yeah.
So Zakah Ka ilikuwa ni ngoma collab.
Yes, ni collabo, but I think nilikuwa nimezoea kuona pamoja mpaka inakuwa hivyo.
Yeah. Yeah, exactly.
Alafu pia tuko na Nafsi Huru.
Yele yela.
Yani ikikame to like some of the best names in hip hop, unajua jina yako inaenda hapo juu jo.
Au sio?
Nafsi Huru je. Such a distinct name, eh?
Kabisa. Pia Mwafrika yani.
Yeah?
Conscious.
Unakuta do mimi ndo unafaa kuwa Mwafrika.
So ni aje jo, umekuaje?
Iko fresh kabisa.
Yeah.
Yeah man.
Yeah. So acha tu
Iko nini, big up kwanza pia kazi nzuri sana mazee.
asante, asante jo.
Mazee.
Jo,
Yeah.
Yeah man.
tunashukuru.
Yeah, jo. Yeah. So tuanze na Zakah, umekuaje?
Nimekuwa poa. Siwezi complain. Mungu ametenda.
Okay.
Ndio kwa maana tuko hapa. Yeah, so na give thanks yani.
Alafu ufeelaje kuwa na like one of the most distinct hip hop anthems? Because Dandora Love, does it get bigger than that?
Yeah.
Tukifikiria juu ya hip hop anthems in Kenya.
Unajua ile nayo ilikuja, ilikam for the culture.
Yes.
Unajua haikuwa for the love of money ama showbiz. Ile kitu ilikuwa gani love ya culture, hip hop.
Yes. Yeah.
So ilikamigi tu na hiyo upendo, unajua. So anything inakujaga out of love, yani you are real. Juu unatoa kwa heart yako.
Yes.
Unajua? Exactly.
Okay.
Yeah.
Alafu Nafsi sijai kuuliza hiyo jina.
Yeah.
Ojo kwa sisi wale wase Kiswahili si mdomo chetu. Nafsi, jina Nafsi humaanisha nini?
Ehe.
Nafsi itself, the name.
Nafsi ni soul ama spirit.
Yes. So you're a free spirit.
Ehe. Kabisa.
Okay, damn. Hiyo ni nini jo. Alafu sasa nilikuwa nataka sisi tuanze na kubonga juu ya hip hop, yes?
Yeah.
Na vile tulijipata kwa hip hop. Na hii nitaanza na Zakah.
Hey.
Cause uli grow up D.
Mimi grew up D.
Kuzaliwa?
Kuzaliwa pale Dandora.
Yes.
Primo niliendaga tu pale Dandora.
Yes.
Seko ndio nilihappen kwenda mashambani kidogo huko maboarding.
Yeah.
So yeah, lakini life yangu yani ndio nifike mpaka teenager ilikuwa ni Dando throughout.
So mtu wa Dandora anaenda paje akipenda hip hop? Cause maybe kile wase majenzi hawajui ni back in the days hip hop ilikuwa inachukuliwa ni kitu inafaa kusikizwa na mababi, alafu sisi tunafaa kusikiza reggae.
Yeah. Mayoyo. Walikuwa wanaita mayoyo.
Yes. Yeah.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunafaa kusikiza reggae.
Yeah.
Na hata ilikuwaga mtaani yenyewe ka usikizi reggae watu wanakuchukua wewe ni mtiaji.
Hiyo ni sheria hiyo.
Fala.
Yeah, wewe ni fala fulani.
Oboho.
Yeah, oboho.
Babi.
We unatry kuwa babi. Yeah. So waswageto watasema unatry kuwa babi, mababi wanakuita oboho.
Yeah.
Unajua? So nakatue ni like uko.
Ilikuwa hivyo.
So ulianza yeah, unatengwa.
Mtengwa.
Yeah.
Unatengwa. Ni kweli kwanza background yenye mimi mwenyewe nimetoka Dando ilikuwa ni 100% reggae. Unajua, especially nikiongea kuhusu hizo madays. Juu reggae ilikuwa na influence kubwa sana, yani unajua. Na ilikuwa ni hard sana kuconvince msee ati kuna ngoma inaitwa hip hop na ni ngoma inaongea kuhusu mtu wa mtaani.
Yes. Life.
Unajua? Kama sio Keishaka, Ndio msema gani ase haijalishi mi heshima yao gamu nimewapatia.
Yes.
Juu what they went through ndio wa convince society ati rap ni mziki ya kila mtu, inakata cross yani haijalishi kama wewe ni babi ama wewe ni mtu wa mtaani, ni mziki inaongea kuhusu social life.
Kila mtu. Yes.
Unajua? So K-Shaka aliplay a very big role kutu convince yani, na pia kuconvince society ya Dando ati rap ni mziki yao.
Okay. So tuta come back to wewe, tubonge hiyo D na K-Shaka.
Unacheki? Yeah.
But sasa Nafsi, wewe uli grow up Coast ama?
Mombasani.
So Mombasani mko mnasikiza nini? Mko wa taarab,
Ah, taarab zilikuwa, lakini
Chakacha.
eh?
taarabu nini tumegrow na hizo zote, hata Lingala.
Taarabu.
Yaani unajua kuna time ile music ilikuwa ni kwa radio peke yake ndo unaweza sikia mziki, na hizo ndo zilikuwa the only platforms tunaweza tuka, so kulingana na program yao ndo utasonga.
Yes.
So mi niliinteract uzuri, unajua mi nimegrow mtaa na kina Nguchi, kina Cheese and Brain, kina Labala, kina Sharama.
Yes. Yes.
So kuna hiyo culture fulani ya hip hop ambao hata ukienda Mombasa wase wengi kwa hood yetu ni marapa Magongo.
Si tunakuuliza.
Marapa wengi sana wanatoka Magongo.
Sasa tunakuuliza like unajipataje kwa rap? Cause usisahau hii time haikuwa mainstream saa hizi. Unajua saa hizi kila mtu anaisikiza. But at some point ilikuwa you are a very small community. Nacheki wale walikuwa wanasikiza hii ngoma cause watu walikuwa wanasikiza either Lingala, mabuda anasikiza Lingala. Kidogo mabuda anasikiza reggae cause pia reggae iko inapendwa hivyo. Alafu sasa sisi wale tunasikiza rap tunachukuliwa tumepotea. Like nyinyi mnatry kuwa mababi, mnatry kuwa so ndio tunatry ku understand Coast ilikuwaje.
Kabisa.
Like even the first attitude yao ya rap ilikuwaje.
Rap ulikuwa inajulikana tu ni mziki ya wauni, si unajua ile, kwa sababu watu kwanza kule ni soft hizo matantarira, taarab nini.
Yeah.
Yeah.
So hip hop ni kama ya wauni. Na hata ukicheki marapa watu wa kitambo walikuwa na hiyo ni gangster vibe ndo ina appeal kwa mavijana mkiwa youth, so ina feel kama hii ndo kitu ina pop.
True.
Oh, okay. So D, cause mi nakumbuka the first time kusikiza K-Shaka tafsiri hii sijaisahau.
Au sio?
Yeah.
Niko seko, niko kwa namba 9, nasikia tafsiri hii. Nashindwa hii kitu iko aje jo. Alafu unajua time sasa sika siku hizi ati kuna social media. So me in my mind Kalamashaka become these heroes. Unajua wase hujaiona but ni mythical creatures. Cause in between I think ilikuwa after ding ding dong ding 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 ding.
Yeah.
Oh, msaka chiki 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 akaingiza K-Shaka.
Yani K-Shaka walifanyaga the unexpected.
Yes.
Yeah.
So we kama mse wa D hii time unasikiza reggae.
Yeah.
So ulikuwa unasikiza kina nani? Tukianza na reggae ulikuwa unasikiza kina
Mi ni mtu nilikuwa mtu maban like mpaka sasa nasikiza reggae mbaya sana kwanza.
Yes. Hata mimi bado msikiza reggae. But
But influence yangu ya reggae nilikuwa na jirani yangu alikuwaga neighbor. Alikuwa ni mtu anachezaga ma Burning Spear, ma Bunny Wailer, ma Don Carlos, unajua
Oh. Siku za kina Big Youth, Aluta Continua.
hizo maroots ya vibration hizo, yani hiyo ndio ngoma, hizo ngoma reggae nilikuwa nasikia juu zilikuwa back then, hizo roots ndio ilikuwa na ilikuwa na nini mingi na paa mingi sana mtaani, unajua.
Yeah.
Na pia ilikuwa imehit. Hiyo ndio time King Lion amekam, Jambo amekam, kumekuwa na matape zimetokea mtaani, mamix za King Lion volume 1, volume 2, Papa Davis. So influence ya reggae ilikuwa bigi sana yani.
Okay.
Yeah, so ndio mara kwanza nilisikizaga K-Shaka, I thought ni watu wako America wana rap Swahili.
Na Kiswa.
Hiyo ndio ilikuwa thinking yangu ya kwanza, until kuna boy aliniambiaga, unajua hii ngoma mpya imetokea, jamaa ni wa huku, wacha hata hivyo ni maneiba wako, unajua wale majamaa kap kwa mawe pale, au jamaa ndo ameimba hiyo ngoma.
Yeah.
So ilinipatia pia ile motisha ya kutaka kujua ni nini exactly hiyo muziki ni gani, na hao wasee nini iliwafanya wakaimba hiyo ngoma, unajua.
Na wakisema hiyo maisha kule D, hauko na notice, hauko na shindo hii D ni wapi?
Ndio nilikuwa najua wanaongea kuhusu D na Kenya, but hawa si wase wa huku, unajua maybe wame learn Swahili from Brooklyn ama New York, alafu
Detroit.
Yeah.
waka yani thinking yangu haikuwa ni watu wa local, unajua wa Kenya.
'Cause local ni reggae.
Hiyo time ilikuwa ni reggae. Ndio kwa maana wase walikuwa na influence big kwa sana kwangu. Nikasikiza KTN.
Ilikuwa Capital, eh? Ilikuwa Capital ndo alikuwa anacheza hiyo ngoma.
Yeah.
Yani inspiration ilianziaga hapo, kutaka kujua, unajua, kutaka kuchambua, na ili change life yangu mahali pakubwa sana, unajua, juu hapo hapo ndo nilianzaga kuresearch.
Okay.
Yeah.
Na wewe sasa, 'cause hapa ndio kitu I think siku get clearly. Coast mnasikiza nini kabla rap ikuwe rap? 'Cause sasa nini, like what are the youth listening to? 'Cause sisi ilikuwa ni reggae, like everywhere unaenda. Mi kuna places mu pita hivi nasikia tu ngoma ya reggae inacheza kwa kichwa. Like nikipita through KJ nasikiaga, naweza sikia Bob Marley ama naweza sikia Bunny Wailer ama Israel Vibration, 'cause that was the soundtrack of the streets.
Kweli.
Nacheki like every uko unatembea ilikuwa just ni reggae music, reggae music. So naturally tukapenda reggae. Like ukipata mse yote aligrow up Eastlando in the 90s, reggae, upate mse yako anapenda reggae, utashindwa. Na hizo siku kwa zile siku buru ilikuwa babini, so unaweza pata maybe kaa sikizi reggae maybe ni mse wa buru, but sisi wote like ilikuwa ni reggae, reggae, reggae. So Mombasa mko mnasikiza nini before hip hop ikuwe hip? Unajua kumbuka hiyo time rap haiko, nyinyi ndio mnakam kuicreate, like it's an industry that comes baadaye. So watu wanasikiza nini?
Kule watu wako divided, kuna wasee ambao wao ni wa hizo taarabu, kuna wasee wanasikiza bongo flavor, kuna wasee ni wa hip hop, kuna wasee ni wa reggae.
Yeah.
Yani hakuna ile design ati hii side yote ati mnasikizaga kitu moja, ushaona. Lakini so hip hop ikigrow ni especially Mombasa Ukoo Flani wali play part kubwa sana ku put hip hop kwenye map, yani wasee wengi waanze kusikiza na kurelate nayo na show za radio.
Yeah.
So hata show yako bado kama wewe Mwafrika uko na mchango mbigi sana kwa mtu hata kama mimi kusikiza hip hop na
Yeah. Yes.
Yeah.
pia ku understand beyond rap to ile shallow shallow rap to hip hop, yani ile wasee wanafanya
Yes.
Kama mimi Immortal Technique nilijua through jamaa.
kitu nini maze a lot of people waliput on hata ma Wu-Tang Clan, au sio?
Oh, yeah. Yeah.
Kuna line moja kwa ngoma nilikuwa kwa ina nini, "I used to listen to my elders till I found out they was stupid."
They were BCC.
Nakuta okay, hizi ndio
Yeah.
Helter Skelter.
vitu nafaa ushaniona. So radio basically ndo ilikuwa ina play part, so watu walikuwa, kuna wasee wanasikiza kile wanapenda, watu wako too different yani.
Yeah. Na hizo siku za kwanza ile backlash wewe ulikuwa na deal nayo aje? 'Cause mi nakumbuka the first time niliambia msee nasikiza rap, mu joke nasema ati kusikiza rap kitambo ilikuwa ni kama kuwa msee wa rainbow siku hizi. 'Cause kunaambia mtu anakuangalia ni kama usikiza rap, utasikizaje rap wewe? Utasikizaje hizi vitu za kusaa tulikuwa tunaitwa mayoyo.
Mayoyo.
So
Madha ile madha, eh? Hiyo si unajua nimesensa kidogo.
we yeah.
So ilikuwa ni difficult sana. Yeah.
So deal ilikuwaje? 'Cause yes, K-Shaka washatokea, but bado wase accept hip hop wasako.
Yeah. Nasema kabla society i accept hip hop, hakuwa anajua kudistinguish between real hip hop na rap. Unajua kuna rap ilikuja hapo in between ya real hip hop. Unajua watu wako wanajua kuna kitu kama KRS-One. Kulikuwa na West Coast ndio, lakini haikuwa muziki conscious hivyo sana.
Yes.
Unajua juu kitu ilikuwa na portrayiwa kwa TV hiyo time ya rap ilikuwa ni very negative. Unajua hawakuwa wanajua kuna KRS-One, kuna Talib Kweli, kuna Common.
Yeah.
Unajua walikuwa wanajua the other side of hip hop ni madem, unajua watu wamesag nini, yani life ya ubabi, unajua magari, tei, bar, unajua hakuwa wame understand kuna edutainment through hip hop.
West Coast.
Unajua hakuwa wanajua kuna watu kama Wu-Tang, unajua hakuwa wanajua kuna Black Moon, Mobb Deep, unajua.
Yeah.
So ili take time sana accept kama si watu kaa nyinyi, I think hata hip hop haingekuwa mahali imefika.
Yeah.
So I think ni kama collective
Effort.
effort ndio ilifanya hip hop ikakua.
Alafu pia na kila mtu unajua everyone will learn from someone, 'cause pia mimi husemaga the way ni learn a lot of hip hop from Wakilisha show. Unajua so Sawigi Wakilisha show ya
Yeah.
K-Shaka hiyo.
K-Shaka ili run for, was it 1 year ama?
Around hapo.
Kuzo siku pia kitoto juagi msa alikuwa anapigaga simu akijita madrapa, ilikuwa ni DJ Zack. Sasa juagi. Yeah, 'cause alikuwa sa, hey, msa hakuwa na rapigi, but somehow alikuwa anajiita madrapa.
DJ Zakah alikuwa na rap.
I think alikuwa anajitaga madrapa juu ya, wacha nitamuuliza tena 'cause ashanipatiaga hii story, but kulikuwaga na Skit za Biggie Smalls, kulikuwa na kamse kanaitwa Madrapa, kamse kamejam na marappers kabisa.
Na ilikuwa ni 99, eh?
Aha.
Yeah.
Eh.
So tunachiki, so mi najua nikisikiza Wakilisha nasikia boy fulani anasema yoishi Mamlaka na anapenda hip hop.
Eh.
Kwa sasa unajua wasee hawajui, tukibonga juu ya how rare hip hop was, wasee wa understand like right now it's everywhere, but
Yeah.
Eh.
those days we were such a small community that ukisikiza kuna msee anapenda, unamtafuta ndio muexchange
Yeah, exactly.
True, true, true.
like tapes.
Yeah.
Mnakuwa related saa hiyo hiyo kwanza,
Yeah.
Yeah.
mnakuwa huyu.
So hiyo time mimi na nikapata job fulani kampo, nilikuwa nafunguaga pool table, nacheki.
Aha.
So najua vile mtu ufunguaga afu naziweka kwa table, wasa wanacheza.
Eh.
So nikasikia kuna msee anaishi Mamlaka, alafu najua mi hupitiaga hapo nikienda kampo, 'cause pool table ilikuwa kampo.
Aha.
So ndio siku moja nikasema acha niende nitafute huyu msee anaitwa Madrapa. So nikaenda hivyo hivyo ndo nikapatana na DJ Zakah, nacheki.
Eh. Aha.
But that's how rare hip hop was. Ilikuwa like hata kupata tapes ni hard.
Ilikuwa hard yani.
True, true, true.
Ndio uweze kusikiza, 'cause unajua ilikuwa pia lazima tusikize wase wengine ndio to understand.
Ilikuwa uitafute,
Eh.
Yeah, so mi nakumbuka like the first times I think kusikiza Helter Skelter ilikuwa hiyo Wakilisha show.
uresearch.
Sikuwa nimesikizaga Helter Skelter,
Yeah.
Aha.
nacheki. Ilikuwa hiyo Wakilisha show, alafu sasa unajua unaisikiza. So in the process nikaona vile ilikuwa popular, mi nikaanza kujiambia nikiwa ipata hip hop show nitachukua tu the same nini, but sasa ni push juu kidogo tu, unajua like tu juu kidogo.
Mhm.
Alafu sasa before ijue ikakuwa like what it came to be. And sasa nini, maybe another history ile wasee wajuagi na maybe nyi wawili mnaweza understand, how does Ukoo Flani Mau Mau become Ukoo Flani Mau Mau?
Yeah.
Because don't forget pia Nairobi na Mombasa hakuna internet, so siku hizi unajua connection ni rahisi.
Eh.
Yeah.
So Ukoo Flani Mau Mau will come up aje kuwa like Ukoo Flani Mau Mau?
Mi naweza sema part yangu, nikiingia ilikuwa already ishakuwa.
Tayari shakuwa. Oh, okay.
Nilikuwa chuo. Hata nikikuja kupatana na kina Nguchi P na kina Fujo, nilikuwa ndio nimetoka shule. Ilikuwa mara ya kwanza kulingana na vile musikia history na K-Shaka, ilikuwa ni show ya Kalamashaka, ilikuwa Mombasa
Na Lost Boys.
na Lost Boys.
Oh, ile time Lost Boys walitokea.
Lost Boys, eh.
Yeah.
I think na akina Nguchi P walikuwa wameenda ku cut and raise pale,
Eh.
Okay.
wakapatana akina Kama kwa show.
Ehe.
Hapo ndio I think walianza kuongea na ikakuwa wanapatana vibe Nguchi na Kama.
Eh.
I think hawa wawili ndio ilikuwa mara kulingana na vile musikia, eh.
Yeah.
Eh.
Na vibe ilianzia hapo.
Oh, okay. Yeah.
So siwezi sema sana juu mi sikuwa kulingana na vile musikia, unacheki. Ndio baadaye I think hizi exchange programs za hip hop za K-Shaka, hapo ndio waliweza ku network na kina Nguchi P. Before then I think walikuwa wanajitaga Maniga wa Mashada.
Maniga wa Mashada.
Yeah.
Huo ni Nguchi P na Fujo Makelele.
Yeah. Yeah.
Nguchi P na Fujo Makelele.
Oh, this is niggas with attitude, eh?
Eh. Maniga wa Mashada. Na kulikuwa pia na madada wa Mashada ujue.
Yeah.
Eh.
Oh.
Ilikuwa noma. Sasa unajua Nguchi P na Fujo ndo walikujaga Nairobi, wakawa wako Dandora, wanaishi D.
Hapo niliwapata.
So from that tayari wamekuwa wameachisha Ukoo Flani. Ukoo Flani ya Mombasa ni ile group za kulikuwa na Maniga wa Mashada, kuna Chongpong Clan, kuko na Wachokozi kina Labala, kulikuwa na Watape Elisha Rama, kulikuwa na Kanibal alikuwa Wafalme Weusi. Though Kanibal ni kama alijoin baadaye, lakini hao walikuwa ni groups tofauti, alafu from competitions za Florida wakakam pamoja wakaona wacha watengeze Ukoo Flani.
Yeah.
So hiyo interaction ya Mapipi Nguchi kuja Nairobi ndo na after hiyo show ya Lost Boys, ikakuwa ni Ukoo Flani Mau Mau.
Wakapatana na Maumau.
Projects kama Kilio cha Haki nafikiri ndo ilikuwa kwa the first one kuanzisha hiyo maja.
Yeah. Tutabonga juu yake, but unachikia si vile kupata fans ilikuwa hard. Watu wanajita matapeli, wachokozi. You understand?
Wachokozi. Kitambo ilikuwa ni lazima ukuwe gangster. Hiyo yani si ati utakuja tu hapa na jina safi safi watu wakukubali.
Ujaribu kurelate na mtaani.
Lazima ukuwe.
Yeah. But ilikuwa nini? But sasa I think hata before to get into like to go even deeper, hip hop kwenyu inamaanisha nini? Because mi husemaga everything I am ni juu ya hii ngoma. Because mi niligrow up kama mtoi nilikuwa nasikizaga reggae sana, nacheki vile nimesema. And Musema uhuni ndio ilinipeleka hip hop. Mi sikuenda juu ya nini ama nini. So nilisikiza tafsiri hii, but even after tafsiri hii nikaifurahia, alafu nikasahau. But sasa after kusikiza Lil Kim jo, kuna ngoma fulani ilikuwaga ya Lil Kim na Jay-Z, I don't remember ilikuwa inaitwa nini. Sa Lil Kim anatoa zile za sijui I suck this dick sijui nini unakuwa hizo. So we ni ka teenager, so ka teenager vile hiyo time full time ume yeah.
Hizo umembao tu.
Nikasema hizi ngoma nataka kuzisikiza hizi, sijui hizi what what what.
Au sio?
So ndo nikajipata hapo, alafu with time nikaanza kusikiza wase wengine, alafu sasa ndio nikaanza kuunderstand, oh, this is what the music is about.
Zinakuhusu.
You can talk about anything, you can talk about what you can talk about what. Alafu before I know it, ika influence everything juu yangu. Kusasa nasikiza Dead Prez, nisikia wakibonga juu ya religion, nisikize Immortal akibonga juu ya politics, nisikize mseka Ghostface akibonga juu ya life yake na ku grow up in a poor family, unacheki? So ikani consume na nikajipata tu niko hapo na mujiulizaga like, without hii music ningekuwa happy?
Yeah.
Na ukiniuliza sijui, like without hip hop kaa ningeendelea tu kusikiza reggae, I don't think ningeend up na see, this is not at your swipe at reggae, I still love reggae music, but without hip hop I don't think I'd be the person that I am.
Yeah. True, true, true.
So
I think hata mi naweza sema tu the same yani.
Yani umecomplete.
Bila hip hop yani mujaribu kufigure out yani ningekuwa aje ama ningekuwa nani. Kwa sababu kulingana na ile background nimetoka ni background ya wakora na chang'aa. Unajua na maduya.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa kwa hiyo time nilikuja kujua hip hop, hiyo ndio time madre zimeingia mtaani.
Yeah.
Hiyo ndio time drugs yani ziko na crime iko rampant. Unajua hiyo ndio time kumekuja mpaka magang. Kumekuja Mungiki, kumekuja magroup yani magroup kibao, unajua. So na hiyo ndio time bado kulikuwa na police brutality.
Yeah.
Lakini hapo through hiyo experience ya hip hop, kusikiza hip hop nikaona inaongea kuhusu hiyo life. Unajua, sasa wanaongea kuhusu ile life naishi. So nikaweza kurelate. Unajua, after kusikiza na kusikiza K-Shaka na kusikiza ngoma zingine nilipewa na K-Shaka,
Yes.
kusikiza mtu kama Guru, unajua, nikaanza kurelate ile kitu mse anasema na life yangu, ikakuwa ina capture daily movements zangu, unajua, kila kitu nadu, mali naishi, society.
Yeah.
Na hapo ndio ile love na curiosity ikaanza ku get in, nikaanza ku research. Na pia Roba alinisaidiaga sana, Roba mwenyeji, yeye ndo alifanya nikapenda rap, juu yeye ndo aliniintroduce kwa K-Shaka.
Oh, okay.
Roba mwenyeji alikuwa anajua K-Shaka before mimi. Unajua? Yeye ndo aliniambia, "Gai, hawa sasa wanaishi huku. Sasa hata wanaishi hapa nyuma tu nikuonye." Roba ndo aliniintroduce kwa hip hop na nikapenda K-Shaka. Na nika research, nikasikiza, nikajua hii ngoma iko na vibe yani, unajua, na vibe yake ni positive, unajua, vibe yake ni change, vibe yake ni philosophy, unajua, vibe yake ni unity, unajua, vibe yake ni solidarity, unajua. Na hapo ndio nilipendaga hip hop.
Okay.
Yeah.
Yeah. Nafsi. Na alafu pia bila hip hop, wacha tuanze na hiyo swali, bila hip hop ungekuwa wapi?
Bila hip hop hatungekuwa hapa. Kuna ngoma fulani ya Kevo Kifo anakuambia, hiyo napenda hip hop juu ilifanya ufala nika stop, nika concentrate kuwa dope.
Yeah. Yeah.
Yani ni kama kikweli yani. I think mi niliresonate nayo kwa sababu ya the message sana, the ile hiyo opportunity ya kwamba mtu anaweza kujiexpress freely, ukaongelea kuhusu chochote, yani ukaongea kuhusu Mungu, bado unaweza ongea kuhusu shetani, ukaongea kuhusu yani
Yes. Yeah.
Self expression.
maisha yote yani, ushaona.
Yes.
Yeah.
So hiyo vile ilikuwa niliresonate nayo sana kwa sababu ya hiyo thing. Na I think si tuligrow kwa generation ya ulikuwa huwezi kuinteract na budako sana, unajua hiyo
Yeah.
Yeah.
design. So a lot of me personally nilikuwa nikisikiza hip hop, kuna message nyingi sana za about life na nini na learn kwa hii mziki ambayo ilikuwa inanifanya naipenda zaidi yani.
Yeah.
Yeah, so personally I think mimi ni hip hop yani, si.
Okay, I understand.
By the ile society yetu nimetoka pia Dando, kama sio hip hop, probably mi kulingana na direction nilikuwa naenda, ya reggae na ukora ukora, probably ningekuwa mgondi ama ningekuwa behind bars ama ningekuwa
Ama 6 feet.
Ama 46.
nilidedi. Yeah. So mi personally musemaga hip hop ili save life yangu juu mpaka wa leo mukulia hip hop, na hiyo ni almost sasa miaka 15, unajua, yani
Au sio?
More than ni more than miaka 15 juu
mkate yangu inatokaga pale, unajua, na siko hata siko kwa industry saa hii as such, but hey, ni kitambo hiyo, ilikuwa ni 205,
kilio cha haki ilitoka when? Si ni close to 20 204 ama?
Miaka kifao hiyo.
245.
Hiyo ni 21
Yeah, sio ni 20.
Huh?
after.
Yeah.
Ah, ni kitambo,
Yeah, si nakwambia, so ni more than 15 vile unasema, ni more than 15.
yeah.
Hiyo ni like a very long time.
So it's a whole
Yeah.
Mi nakumbuka
generation.
Yes.
nikisikia Zakah nasikia huyu jamaa na flow mzee.
Yeah.
Yaani flow, nilikuwa nasikia huyu jamaa ni mbad sana.
Hizo ni generations mbili.
Yeah, generations mbili.
Mpaka nikirap nasema lazima nijue venye flow ita come through, au sio?
Yeah.
Yeah. 'Cause kitu kama hiyo show nilikuwa nafanya, The Joint, ilianza 2004.
Yeah.
That's 21 years ago.
Yeah.
Imagine.
21. Mupatanaga na wasee ananiambia, "Buda, nilikuwa primo." Niko like, unacheki? That's how long it's been. But sasa pia tukigo back to your time, like kuna any specific like hip hop album ya US ile ilifanyaga sasa ukafeel enye hii kitu sasa ni mimi na hii kitu mpaka mwisho? 'Cause me, if there's a specific song, musemaga ni ngoma fulani ya Ghostface inaitwa All That I Got Is You. Sijui kama naikumbuka ile ngoma alikuwa kwa piano akirap, anarap juu ya familia yake vile walikuwa wamesota. Alafu vile sijui madhake alikuwa namtuma kwenda kuomba salt, walikuwa nalala watoi wanne kwa bed. Nashindwa, uko US mtalalaje watoi wanne kwa bed?
Majuu.
'Cause hiyo time tulikuwa tunajuaga US kila mtu ni mdosi,
Ameomoka.
Yeah, kila mtu ni mdusi.
kila mtu ameomoka. Alafu anasema vile eti katikati yao kuna, I think one of brothers wake alikuwa anakojoa kwa bed. Yani nasikiza huyu msee iko like huko States. After nisikie hiyo, alafu sasa vile umebonga juu ya Guru, sasa Gang Starr 1998, mi sasa nilipata 99, ile album inaitwa Moment of Truth.
Ah, yeah. Kwanza hiyo ngoma hiyo hiyo.
Sasa nikajua hii kitu ni life yangu sasa.
Yeah.
So we kuna a specific album ama song ilolisikia ukajua ya States? Unajua Kenya itakuwa rahisi kupenda, but sasa ya States ile ulifanya msa akajua, yani we mwenyewe ukajua hii, na pia ukafanya wasa wakaisikiza. Kwa sasa mi niko naambiaga wase like, msa hii unasikiza nini? Naambia, "Buda jo, sikiza hii." Na ka understand lyrics, iko zile siku na print, unampatia, "Chukua paper usome." Msa anasoma, iko like, yani msa anabonga juu ya life zetu, nacheki. Yeah.
Mi nilikuwa nimependaga Hell on Earth.
Oh, Mobb Deep, eh?
Hiyo ngoma, in fact hata hiyo beat ndio beat yangu ya kwanza kuperform nayo kwa stage.
Ile tim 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 tim, it's hell on earth.
Mobb Deep, Mobb Deep, Hell on Earth, hiyo ndio ngoma mi ilinitouchigi, nikapenda hip hop for real yani, na nikapenda kuresearch. Hapo ndio nilianza kutafutaga Mobb Deep, nikatafuta Murder Music, unajua, nikatafuta yani like Into Deep, unakumbuka?
Yeah. Yeah, yo niki soundtrack, yeah.
Ilikuwa ni mixtape, ilikuwa ni
Ilikuwa sasa the song itself, Into Deep, ilikuwa Nas na Nature. Damn, hiyo kitu ilikuwa kali.
Infamous.
The infamous Mobb Deep, yes.
Ay, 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 ay. Ni wengi. Alafu nikakuja nikapendaga pia Talib, nikapenda, kuna season nimesikizaga Talib mpaka nilikuwa nasikia ni kama
Yeah.
na The Roots.
Yes. The Roots, nakumbukanga ile what they do.
Yeah, Black Thought. Eh? What the, du, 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 du,
Unacheki pale. Ilikuwa nini sana.
ilikuwa dope sana.
Okay, nafsi gani ya US? 'Cause hatuwezi ruka the fact that US ilitu influence.
It Was Written, usisahau.
Yes, it was written, yes.
Ziko mingi sana za US, lakini mimi nakumbuka nilikuwaga na tape ya DMX.
But ni gani ile? Oh, okay.
It's Dark and the Hell is Hot.
Hiyo ndio ilikuwa kali.
Yeah.
Mzee, hiyo nilikuwa nikimsikia huyu mchizi nasikia oh.
Wow. Energy, delivery,
Yeah. Yes, ilikuwa na stop,
Mbaya sana.
power.
stop, shut it up, da, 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 oh, yeah.
Oh no.
Aho umewatch hiyo video?
Ilikuwa mbaya sana. Vida pia ilikuwa yani crazy
Yeah.
Mi kuna ngoma nilipendaga nikiwa muhuni kama nasikiza reggae.
sana mzee.
Hii kitu nakumbukaga nilipendaga, kuna ngoma nilipendaga nilikuwa nilikuwa ndio nasikiza reggae peke yake.
But hiyo unaipenda.
Hiyo ngoma nilijuaga hata nikisikizaga reggae. Hit 'Em Up. Hiyo ngoma nilisikizaga
Oh, okay.
Hit 'em up.
Hit 'Em Up hata kama sijui rap ama kitu inaitwa hip hop, nilikuwa napendaga hiyo ngoma.
Yeah.
Yaani Pac
I think nilijua ma fuck one.
Hiyo
nilipendaga Pac kabla nipende hip hop.
bado mi onaga hiyo song imefanya wasee wengi sana waogope hip hop na wasiielewe.
Yeah.
Unajua pia unaona hizi ndo zenu hizi, juu kutoka mwanzo hadi the end, yani waga hajabembeleza huyo msee.
Yeah.
Nilikuwa nasikia ile attitude huyo msee alikaga kwa hiyo ngoma na hasira.
Yeah, alikuwa amejam, alikuwa amejam.
Ilikuwa kali.
Kwa sababu imenikumbusha kuna time, kuna story Nafsi alikuwa anatupatia before tuanze. Unasema ni budako alikupata ukisikiza ngoma fulani.
No, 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 no.
Ilikuwa nani?
Dr. Dre, kwa hiyo album ya Dr. Dre 2001, au sio? Ni Devon hapo hivi, Snoop na Dr. Dre. Alafu juu album inaanza song ya kwanza kwanza vizuri, alafu second song tu hivi ikiingia mzee. Alafu juu hapo tuko na ka sound system fulani hapo mtaani, so nimeita mabesti tuko hapo hivi nini. Alafu mimi nazijua jua jua na waperformia performia. Nasikia I just wanna fuck you. Mzae naye ndo anaingia hivi kwa nyumba.
Yeah.
Anashangaa, umeleta crusade tena ya just meeting inatembea mbaya sana mzee.
Ni gani hizi? Yeah. Because I think that's one of the things ile sijui hizi ma album za siku hizi kusisikizagi hizi za malil what na mawot ni wengi sana.
Noma.
So sikizagi kama vile nilikuwa nasikiza rap kitambo, but one of the dangers ya rap za kitambo ilikuwa skits.
Yeah.
Anga hizo ma skits. So ulikuwa unasikiza ngoma.
Mazee imefika mahali unasikia kiintercourse hapo katikati.
Yeah, jo watu wanadinyana.
Mazee na
So ja, hiyo time nataka kuambia hizi ngoma ni ngoma poa.
Ngoma poa, akwambia wewe kuishia
Skits zinachoma.
Wanakuchomea picha.
wewe. Ishi peleka hizo walikuwa wanazitaga motherfucker mayoyo.
Yeah. Yeah.
Wewe peleka huko. Mimi nakumbuka kuna siku niliperform reggae. Reggae F2. Yeah? Karibu nipigwe na chupa.
Yeah. Oh.
Hiyo mentality kuna, unajua kuna wale wako wamechange bado. Ne? Kuna jeshi fulani imekuja sijui ni Akibi chama ni Ungwaru. Nyinyi mko pale kompe imefika time. Kumbe nyinyi ndio wewe ndio wa mwisho alafu reggae ya.
Yeah. Wasante karege.
Wewe tunataka reggae, wewe toka. Wewe si nikajikwama kwamisha hapo na mic. Chupa zilianza kukamu. Inabidi mitini.
Dak.
Yeah. Your story ya chupa, I think every rapper has a story.
Especially wa ile time.
Sijui uko na story.
Especially ile time.
Mi mazee sijawahi patikana mazee, nashukuru.
Haujapatikana? Mi nilikuwa napatia wase story hapa. Kuna time sasa mimi, unajua best yangu anaitwa Muki, na tuko na boy fulani anaitwa Difre.
Mukigarang.
So huyo boy anaitwa Difre ndio tulifanya naye ngoma fulani inaitwa Itakuwaje Itakuwaje. So tumeishia Kisumu jo. Alafu tulienda kuperform kwa event. Alafu unajua Kisumu sasa ni it's a city but still ni place ya Wajaka. Alafu unajua mimi naelewa Kijaka. So tumeingia pale kwa stage. So before tuingie, unajua hizo siku za kitambo kama rapper, the first word ama the first phrase itakam kutoka kwa mdomo wake ni yo yo.
Yo, yo, mayoyo.
Yeah. So si tushatoa hizo yo yo, alafu unasikiza juu ngoma imestop, DJ bado ana scratch, nikasikia yo marchiet. Hiyo ni yo ya mavi. Hii ni kabla muingie kwa stage. Tuliingia pale, wasaka wanadai jua kali. Wako sisi tunataka jua kali bwana.
Wewe umeera nini wewe?
Tukaambiwa acha ujinga.
Peleka huko.
Yeah, so ilifika time tuna rap hapo. Nasikia mjaka fulani huko.
Peleka huko.
Ile time na rap nasikiza, nasikia ngine, sachako wango ya. Hiyo ni mshaanza kuniudhi. Alafu aka threaten nitarusha hii chupa.
Omera peleka huko.
Vile alisema nitarusha hii chupa.
Ibidi show iishe.
Toka hapo wewe.
Tukajua. But hizo stories zilikuwa funny sana. Like nowadays I look at hip hop and I see how much it's loved.
Kama.
Struggle, alafu ile struggle ilipitia
Alafu watu wajui like the struggle that tulienda just to make it this mainstream, nacheki.
acceptable. Yeah.
So mwangaliaga hata hiyo show inaitwa The Joint. Nikiipata, unajua cause hiyo show vile nilikuwa nimeambiwa niifanye, haikuwa inafaa kuwa hip hop, ilikuwa inafaa kuwa tu nini. But nilikuwa napenda hip hop sana mpaka niko like hii kitu jo, people have to know about this.
Tulikuwa tunakutime manze.
Yeah.
Da, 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 it's the joint wewe.
It's a joint. Yes, yeah.
Tulikuwa tunakutime mbaya.
So ilikuwa so tukiangalia layo years back, alafu kama uiangalie saa hizi, so nyi ufilaje mkiona vile saa hizi iko accepted, inapendwa, wasana make a living now vizuri?
Mi personally nasikia poa sana, alafu na feel kama there's a lot we need to do bado
Yes.
Yeah.
ku develop the hip hop industry ndani ya Kenya.
Yes.
Kwa sababu bado tuko na safari ndefu. Ndio maana tumeanzisha platforms kama Kicks and Bars, kwa sababu tunataka kuwe na hiyo connection ya the older generation, the new generation na wale wa katikati, as the whole community to move
Yes.
Yeah.
forward katika kujenga the industry ya hip hop ambao iko na a lot of potential bado. As much as sahii bado kuna hiyo Wase wameanza kuaccept kuna wasanii wako mainstream, kuna watu wana make a living.
Yes.
Ukweli.
Shout out kwanza msizika Khaligraph, umeona
Yeah.
Khaligraph Jones
amechafua bonge la, yani ni levels, unaona?
ame do for the culture.
Yes.
Yeah.
Yeah, so kuna a lot, hata kina Octo kitu wanafanya bado ni amazing.
Yeah.
King Kaka pia amedo job poa.
King Kaka nani, yani so kuna a lot, hata Wakadinali
Yeah.
Yes.
na
Juliani pia. Yeah.
so we need more, yani that's what I think. So I
Yeah.
Na pia nani anadu job poa sana?
think tunahitaji tu kuendelea kubuild yani.
Kalamoto.
Yeah, Kala Fire.
Kalamoto anadu job poa sana, unajua
Yes.
Yeah.
juu hata Mombasani saa hii wamemkubali sana yani. Unajua akona, so whatever nani Kalamoto anadu yani, mimi naweza mwambia yani tunaku appreciate, unajua.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yeah, tunaido for the love yani, for the culture.
Yeah.
Yeah.
So Zakah, unaionaje like vile imegrow hivi, and the first time ukisikiza, the first time ukiparticipate, uko nafikiri inaweza fika hii level ile mpaka hata hardcore rap iko accepted?
Yeah. Naweza sema ni Mungu yani, juu God unajua ndio God ndio anapatianaga gift. Na gift inakujaga na njia tofauti. Gift itakuja na talent.
Yes.
Gift itakuja na maybe kunajua kuna watu wako gifted na njia tofauti. Kuna mtu ako gifted na ku network. Unajua kuna mtu ako gifted na kumobilize. So naweza sema mali hip hop imefika ni imechukua struggle, unajua, na pia imechukua effort ya jamii kama collective, unajua sio mtu mmoja.
Yes.
Imekuwa ni sisi wote, nguvu zetu na experiences zetu tukishare, tunajikuta tume move ahead, unajua. Na at least juu inaweza kupay na mtu anaweza ekelea ugali kwa meza, unaweza feed familia yako, naweza sema iko accepted ya na society na pia industry, especially ya online, eh?
Yes.
Yeah, kuna ma platform sahii, si kaa kitambo ati hakuna platform ni moja, ati lazima uende kwa TV ndio maybe track yako ama event yako iweze kukick. Unajua sahii si wenyewe tuna kick and bars, unajua si wenyewe tunajituma, unajua iko nini, unajua.
Yeah.
Yes.
So through hizi network zetu ndio tunafanya hip hop inakuwa accepted. Yeah, so na pia naweza sema big up pia kwa watu wamekuwa wakipush movement, unajua watu kama kina Buddha Blaze, unajua watu kama DJ Slick the Cypher, unajua watu kama kina Kunta Kinte, K Shaka, hizo vitu wanadu, K-Dog,
Yes. Yeah.
Au sio?
unajua kina Mandugu Digital, kina Musyoka, kina Cheese and Brain, unajua kina Nje, Ufuoni Records, unajua kina Hiram, kina Ares, unajua.
Yeah. RS.
So ni collective yani, tuna bring
Yeah.
Yeah.
ideas pamoja, alafu unajikuta bread ni kubwa, huwezi kula peke yako. So the more tuna network, the more inakuwa better for all of us, unajua. Exactly.
Okay. So Kicks and Buzz.
Yeah, Kicks and Bars ni platform ya kucelebrate legends, alafu kuconnect wana biashara na art katika space moja.
Oh, okay.
So tuko na sneaker market, hizo makicks nini, unaweza kama ukabuy viatu unique unique, viatu origi origi.
Yeah.
Unajua siku hizi plastic zina trend sana huku.
Yes.
So viatu kali kali unaweza kama ukabuy pale. Kuna vendors, kuna wase wa food, kuna drinks, kuko na games area.
Oh, okay.
Alafu tunafanya every time, sasa tunafanya the third edition itakuwa on 8th November, ambao tuna celebrate the legend hapa Zakah,
Okay. Yeah.
Yeah.
au sio? So ya kwanza ilikuwa kwa 31st May, tulicelebrate Abbas Kubaff, tukachora graffiti yake by Swift 9.
Oh.
Swift Graffiti anachora mural ya Abbas, tukampatia kama gift, au sio, na makicks pale nini.
Yes.
So inakuwa ni tumesherehekea hiyo legacy yake. Ya pili tukafanya Cannibal na Sharama, ambao pia ilikuwa amazing sana, watu wali pull up mpaka ma actors manini, yani ilikuwa ni a whole community iko hapo hivi, ilikuwa vibe sana.
Oh, okay.
So ndo next tunafanya hii ya Zakah, bado Swift atakuwa pale akichora graffiti. Kutakuwa na ma performances by wasee kama kina Msito, kina Unruly, Lion Shatter, Samantha, Summer
Yes.
Samantha, unakumbukaga Samantha?
Nights.
Yes. Yeah.
Wala watu nilikuwa nawafundishaga kitambo walikuwa wanajiitaga Islando.
Summer Nights
Yeah, okay.
Samantha alikuwa gani yeye na Na Femi One.
Na Femi One, sio? Shiko na Samantha hizo siku.
Na kulikuwa na wengine wakuu wafalme walikuwa
Yes.
Si ndio kina Msito sasa.
ni yeah, na kina Msito.
Sasa umeona tumeleta paka wasanii ambao wewe uli-inspire.
Exactly.
Kwa nini tunakucelebrate? Kwa sababu kuna legacy umeacha nyuma.
Exactly.
Apart from wewe kuwa hauko very active kwa game, bado kuna ile design ambao wale watu uli-inspire bado wako nini na wana put in work, kazi noma sana.
Yeah. Tunawapatia encouragement. Yeah.
Alafu kwanza Zakah, tukibonga juu yako, ilikuwaga like one of the first rappers could do very complex rhyming. Unajua ile like kurhyme katikati. Unajua mostly tukirhyme ilikuwaga ni either utarhyme hapa like half bar na the end, si ndio?
Mwisho ama katikati.
But ulikuwaga ni msee ulikuwa unazi like nakuka mizani, hata ilikuwa inabidi lazima niende kwa mizani au nitadu mizani, do the first nini like four bars zako za mizani.
Word zote
Ndio msee hani understand
Ilikuwa ni
like the first.
2006.
2006 nashika, nazika, naandika mistari, mizani, methali, mezani, ulidhani ni nani.
Yes. So kwa nini ulifeel like una need kudo hivyo? 'Cause unajua that's kwa msee haandiki ajui like how complex that is kurhyme and still like rhyming so many words and still making sense.
Every word, every word.
Yes, and still making sense. Yes. Uliamuaje kudo that style of writing? Because haikuwa as common during that time.
Yeah.
Yes.
Ah, mi kitu nasema nilikuwa na do a lot of research, eh? Yeah, nilikuwa nasikiza hip hop sana. Hiyo ndio time hip hop ilikuwa imeniingia na nilikuwa na try ku mix. In fact hiyo style nilitoa kwa, niongee tu kweli, nilikuwa nasikiza Big Pun sana.
Yes. Oh, okay.
Alikuwa na hizo ma
In the middle of it, little, literally, diddly, diddly, yeah.
unaona? So hiyo idea nika try kuicapture in Swahili.
Yes.
Yani nilikuwa na imagine kama ni mimi hiyo ningeifanyaje. So nika out of creativity nikaipanga kimimi.
Yes.
Unajua juu there's nothing new under the sun.
Yes.
Kila kitu iko, kuna push behind, kuna drive, kuna kitu imeku
Inspire.
Imekuinspire. Yes.
inspire ndio ufanye hiyo kitu. Hata ndio wewe tukue hapa, there is a something behind yenye ime to inspire tukue.
Yes.
So Big Pun ali-inspire sana. Capital Punishment nilikuwa nasikiza hiyo, unaona like, na nikiipiga kimimi nikaona inawezekana, unajua.
Oh, okay.
So Big Pun alikuwa na influence sana kwa hiyo verse.
Oh, yeah, 'cause nakumbuka hiyo didi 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 didi, yeah. Alikuwa na vitu zingine.
Kubadili family so hivyo, yani like unapiga word by word, eh? Yeah.
Okay. So hii Kicks and Bars, like we mwenyewe like vile I guess Nafsi wewe ndo ulimdungia kumwambia, ulifeelaje kufeel like now after close to 20 years in the game ama over 20 years in the game?
Yeah. Nilifeel inspired na nikafeel motivated na pia nilifurahia juu ya upendo, juu Nafsi pia tumekuwa naye kwa struggle na ikakuwa kama wamefeel ni the high time kunishukuru, na pia mi lazima ni pay back the respect, unajua.
Yes. Yes.
So tarehe 8 itakuwa ni all about ku give thanks, unajua, kwa struggle ya hip hop na pia vile tumesema ku give back, unajua, kuonyesha bado hip hop iko alive, unajua, na movement bado inaendelea. So itakuwa ni siku ya kuappreciate, yani in short.
Okay.
Mi mwenyewe nimejitolea pia kuappreciate watu wamekuwa pale juu yangu. That's why tutakuwa pale.
Alafu nini, details like kuna entry fee iko wapi?
Tunalipisha 500 peke yake.
Okay.
Tickets ziko available kwa kicksandbars.hustlesasa.shop hapo. Unaweza ukaingia ukachukua online. Ama bado kwa gate kutakuwa tukilipisha bado.
Yes.
So na venue ni Lavalate, iko hapo State House Road, opposite State House, next to State House Boys tu kuna Lavalate.
Okay. So umesema hiyo ni 500, eh?
Yeah. 500 only.
Okay, so at least wacha ni nini hapa ni wacha pia mi nianze kusupport immediately.
Yeah.
So waseashu mkinini hivi hapa ntanunulia wasee 10 tiko mkuja jo mu appreciate, because I feel like Kuna wase wana need kuinteract na sisi kwa ground wa understand kwa nini tunapenda rap hivi, 'cause mufeel ni kama siku hizi, especially the fact that it's so readily available, watu hawa understand vile hii ngoma ilikuwa impactful kwa lives zetu, najua like alafu vile kwa tunasikiza, 'cause that's another thing naweza wauliza.
Kabisa. Kabisa. True.
Lakini wasisahau jo wase ashu ni aweka phone number hapo nini azi hata wasa unijuaga ni ruka kwa ni WhatsApp, the first
Kabisa. Shukran Mwafrika hapo mzee.
Yeah.
10 nitawapatia, like the first, lakini kila mtu tiko moja moja. Yeah, I think kila, yeah, unless useme unakuja na dem yako, tunaweza kuchukulia na we na dem yako, but the first 10, yeah.
Shukran jo.
Gharamikia demu wako mzee, ndo urudi naye nyumbani, au sio?
Yeah. Hata wakikomenta hapo na wakilike.
So yes, na pia
Tuseme watu wa kwanza wenye watalike hapo,
yeah, alafu
watu 10 wa kwanza mi ndawapatia tiko.
yeah.
Yeah.
Kabisa.
But sasa nini pia nataka kubonga na wase wale wase walikuwa wanapenda hip hop, haijalishi kwa which part of the world, if you can buy tickets, tuna insist on you buying tickets so that pia tusupport, isikuwe tunaingia hapo for free.
Yeah. Yeah.
Nacheki niko sure ningeitisha Nafsi free ticket angenipatia, but hiyo
True.
Yeah.
inamaanisha I won't give back. We need to give back, so that's why we are buying the tickets. So kama uko any part of the world and Zakah aliplay any part kwa life yako, ama Ukoo Flani Mau Mau, nunua tiko, unaniambia ni tikiti ngapi umenunua, alafu Nafsi ana announce, tuna najua ndio tusupport wale wase maybe hawezi afford kubuy tickets, but let's buy, because that's the one thing that mufeel we don't do enough.
Support. Yeah. Yeah. Support Kenya.
Yes, let's use our money, nacheki.
Yeah.
So Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code EKONENE. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user, baki umetafuta ile button imeandikwa "Get USD $20", ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So yeah, mnafeelaje juu ya siku hizi? Na feel ni kama music is so readily available that people don't appreciate albums. Like wase wanaweza appreciate a single but not an album.
Yeah.
But nafeel kama back in the days, because haikuwa available, we listen to an album.
True.
Mi bado ni mse wa albums, like I don't listen to a lot of stuff.
Yeah.
So saizi ukiniuliza juu ya kina Kendrick, J. Cole, I'm not there. Lakini ukiniuliza juu ya wase old school, muskiza. Na kama ni new school, kuna boy fulani uitwa Ransom, mumskiza sana. Hata ametoa EP, I think ya like six tracks so far, nishaisikiza mara kaa 10, nacheki, 'cause me, that's where I'm from.
Yeah.
I'm not from hii era ya unasikiza ngoma once, usipoifeel una move on. So nyi mnafeelaje? 'Cause nafeel ka siku hizi people don't give music enough time because it's so readily available.
Alafu I think pia attention span ya wasee imeshuka sana because of like kuna a lot of content at your disposal kila time.
Yeah.
Yeah.
Yani uko kwa simu ukiscroll tu utakutana na new information, content.
Yeah.
So I think ina steal hiyo attention span design, utaki kukaa kwa kitu moja for long. Utasikia tu hii voice ya Zakah for 10 minutes useme atosha, nahitaji kusikia something new.
Yes.
So I think ni to some extent bado ni kama some form of programming ya brain yako kuweza hautaki tuseme kufocus na content fulani yani for a long time yani.
Yeah, alafu unajua pia ile kitu imefanya iko hivyo ni pia music at large imelose ile authenticity. Ile uko na album ndio hii.
Yes.
Niko hii album ya Kishaka. Unajua niko na hii album ya Mau Mau, niko na hii album ya Nafsi Huru. Hiyo inaenda ikipotea. Unajua kuna kuwaga na ile ya uko na album na imepigwa autograph na huyo jamaa.
Mzee.
Unajua ilikuwa na ile authenticity na watu walikuwa wanaicherish sana yani. Unajua juu umebuy album kutoka kwa huyo jamaa.
Sasa hii huwezi buy album kutoka kwangu direct.
Yes.
Nakwambia ingia kwa link fulani. So pia hiyo
Hiyo human whatever, hiyo pia physical, kitu
Interaction,
hiyo physical, unajua ukibuy kitu kwa mtu kama album, mtu feel yani uzuri wa hiyo kitu kuliko ukidownload.
physical, yes.
So mziki round hii imelose hiyo authenticity, unajua imelose hiyo originality. Ndio sound ni poa but si tangible. Unajua si kitu kama ati unaweza sema kiti kama hii ama mic kama hii, unajua imekuwa ni online, so imeaffect sana pia hiyo ukiguza yani kitu tangible, eh?
Yes.
Authenticity hapo I think imeenda chini kidogo, unajua.
Okay. Na understand kile unamaanisha, yes.
Yeah,
Hiyo kuweza kuguza kitu kuna kuwaga na there's a certain effect that that has, eh?
exactly.
Yes, 'cause kuna hiyo pia, like sijui kama nyinyi mnaweza kumbuka any song ama any album that comes to mind, but back in the days kuna time kunapatiwa an album and the first time that you listen to it haikubambi, then unaisikiza mara ya pili 'cause hauna choice. The choice was very limited.
Yeah.
Yeah.
By the time inafika mara ya tatu, mara ya nne, unaipenda kabisa. Mi album iza come to mind, kuna album fulani Bronde alifanya nikailike kwa album, I think nimetoka kwa DJ Zakah, ilikuwa ni group inaitwa De La Soul.
De La Soul.
So De La Soul alikuwa na album inaitwa Stakes is High. So nakumbuka Zakah akinipatia anaisifu, nikaichukua nikaenda nayo mtaani, nikaisikiza the first time, haikunibamba. Then kuna hii siku moja, yeah, so hiyo ilikuwa artificial intelligence, hiyo ilikuwa sasa baadaye, yeah.
Ooh, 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 ooh. Tum, tum. Ooh, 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 ooh. Ilikuwa baadaye.
So but the album just before that, so kuna siku jua nimedoze, alafu siku nakumbukaga like tunarationiwa stima na Kenya Power.
Yeah.
So kuna bro alikuwa namkaga mapema asikize ngoma, aget stock yake ya ngoma.
Bana.
Nakumbuka hakukuwa na batteries ati unaweza charge kitu sikiza baadaye, hakuna smartphones.
Yeah.
So nakumbuka akicheza nikilala nashinda like, "Damn, hii album si ni kali." Then from that I just loved the album, and that's one of the things nililearn juu ya music back in the days, that the first time umesikiza kitu, hata usipoifeel, listen and listen, it might grow on you. Zingine zita grow, but it might grow on you.
Yeah.
But siku hizi I think the choice is so much that hakuna hata time ya mpaka sasa kile mu
Yeah.
There's so much mpaka ina lose interest. Yeah.
fanya ni niliamua sitafuti new artists, like vile wasee utafutaga ati US uniambie Lil sijui nani ametokea, sitaki kumsikiza 'cause there's too much.
Wale uko nao tosha.
Wacha tu ni concentrate na watu walimusikizaga, but nisikiza more than once instead of just once, alafu yeah.
Too much
True, true, true.
Yeah.
competition.
Kuna album yote inza come in mind ile kitambo, hata kama ni local, ile ulisikizaga the first time haikukubamba, but with time ikagrown wewe? Na si lazima ikuwe hip hop, inza kuwa reggae, inza kuwa any genre.
Hebu Zakah jibu kwanza, mi nikifikiriaga.
Yeah, 'cause hapa ndo nilijua hiyo phrase ya let it grow on you. Yeah, 'cause ilikuwaga unapata album tu umetembea mseka, mi nimetoka Isich nimefika mpaka masets.
Mimi album iligrowigi kwangu ndani yangu na ili ni bambaga ilikuwa inaitwa Warriors.
MOP.
MOP.
Yeah.
Mimi nilikuwa nadhani ni kelele.
Oh.
Unasikia wasee ni nini?
Shindo ni nini bana? Fire!
Wamejam mbaya sana.
Firing squad.
Yeah.
Nilipatia goro hiyo nilipatia goro, ilikuwa ni tape, ilikuwa ni tape. Ilikuwa kina Keishaka.
Firing squad, nigga.
Keishaka ndo alikuwa anasikiza hiyo. I'm like, alafu ingine shut him down. What?
Onyx.
Onyx.
Hizo ndio ngoma nilikaaga nikasema acha nilazimishe basi.
Onyx ni machizi.
Nikakaa aya tum tum tururu.
With time na grow.
Tum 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 tururu Warriors. Yeah? Aya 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 MOP maze nilipendaga wase through after time. Juu nilikuwa nasikia ni kelele.
Funny enough, nishasemaga hivyo kwa
Nasikia mpaka wako kwa stage, Onyx wako kwa stage wanagonga maspika, wanakata mawaya. I'm like, ni
Ni nini?
Ni ujinga gani hizi?
nini? But after time nilikuja kupendaga hiyo muziki.
Kitu funny vile umesema hivyo juu ya MOP, mi ni the same thing.
Onyx ni one of the best mzee.
Mi nishasemaga mse alifanyaga nikapenda MOP ni Jua Kali. Kwa sasa nilikuwa nimeishia kwa Jua, so tuna exchange vitu, so shaniambia niko na asi wanaitwa niko na MOP. Mi hiyo MOP hiyo time niko najua ile ngoma moja, "When I'm dead and gone", yeah, ne, iko inatokeaga Channel O.
Ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo.
So nashindwa hii album, so nikisikiza ni "Nigga, your brother, the firing squad, nigga."
Fire!
Nashindwa fire, hizo ma screaming. Then with time nikapenda si yani nilikamkuwapenda design ingine. That's why sijudgigi an artist. Like the first time nimesikiza kitu, hata nisipoifeel, If it's something I'm interested in, I'm going to listen to it again again, nione kama nitatry kuingia kwa ile realm. So imekuwa interesting sana umesema juu ya MOP.
Hapo ndio mtu kuja anajua kumbe kuna variety.
Yeah.
Hapo ndio nikakuja kujua haya, kumbe kwa hip hop kuna variety. Unajua kuna muziki inaitwa hardcore,
Eh.
Yeah.
kuna underground, unajua.
Mm.
So nikaweza ku distinguish kuna West Side Connection yenye
Eh.
Yeah.
nilikuwa nadhani ndio ile, kumbe sio hiyo. Unajua yenye nilikuwa nadhani ati ndio hiyo ni hiyo
Ni hardcore. Unapata si hardcore.
Wewe.
nikuta mimi niko na Snoop Dogg, so na ati hip hop F2, nikakuta hii, kumbe hata sio hii,
Sio hiyo.
Kuna kitu hardcore kushinda hii.
kuna ile.
Eh.
So hiyo research ndio ilifanyaga hip hop ikakuwa interesting.
Mm.
Unajua, na ikakuwa na value.
Yeah.
Unajua ndio ni kitu unaweza chambua. Unajua hiyo ndio kitu inakuwaga poa na hip hop. Unajua ukitaka kusikiza upuzi utasikiza upuzi. Unajua nikakuja nikadhani hip hop ni coolio.
Mm. Menu inaserve kila msee.
I thought hip hop ni coolio.
Yeah.
Eh.
Although Gangsta's Paradise, ile ngoma ni one of the best jo to ever come out.
I'm like kumbe
Yeah.
kumbe ile kitu nasikizaga hata sio hiyo. Kuna Helter Skelter.
Eh.
Yeah, but vile umesema hivyo.
Ukakujua kumbe kuna ile utamu. Kuna utamu ya hip hop. Utamu ya hip hop ni kuchambua.
Yeah, ni kuchambua.
Kabisa.
Yeah, I think hiyo pia ilikuwaga hivyo
Hapo ndo nilikuja kujua. Alafu
Eh.
kitambo.
hiyo kuna network. Zakah umesikiza nini? Kuna wase wengine wanajiita Grave Diggers.
Yeah.
Ushasikia? Wewe kuenda Grave Diggers. Mimi niko na MOP. So hiyo ku exchange ndio ilifanyaga hip hop ikakuwa interesting.
Una exchange.
Yes,
Na
Mm.
ilikuwaga like tulikuwa tunai treat kama research.
tukaipenda.
Like umesikiza nani wewe, umesikiza nani, mna exchange.
Exactly. Unajua kuna umesikiza hii tape. Kuna tape, kuna wase wanajitaga uko like wacha Lords of the Underground.
Eh. Lord of the Ring.
Hao ni watu.
Underground, yes.
Lords of the Underground.
Ati Grave Diggers.
Yes.
No, hao ni watu. Yaani hiyo through hiyo alafu tulikuwa tunapata na F2 na marapa na akina Walanguzi.
Eh.
Yeah.
Unakuta mzee ako na katape. Ni aje ushasikiza hii? Naambia mimi niko na Mobb Deep. Si unipe hiyo. Alafu wewe ndio usikize hii. Yaani ilikuwa gana hiyo.
Eh. Ni culture fulani amazing.
Yeah.
Ilikuwa tamu hiyo struggle mazee, ilikuwa tamu.
Hiyo struggle ilikuwa tamu.
Hakuna struggle tamu kama ya hip hop mimi sikutaka.
'Cause I think ukiput in your effort, tuseme umetoka D, umeenda mpaka hata East kupick album, utaipatia time. Ukirudi nayo mtaani utaipatia time.
Eh.
But siku hizi juu unaamka asubuhi unaipata kwa phone, utaisikiza once alafu ni disposable arts, najua like unabaki umeirusha.
Mm.
So wewe kuna album ina come to mind?
I think Wu-Tang. Wu-Tang nilikuwa nikisikia hizo beat zao, yani nasikia
Oh, Wu-Tang. Oh. Najua ni dark.
Kila biz.
nilikuwa si resonate nazo kabisa.
Yeah.
Lakini baadaye ndio ikawa
Baadaye ai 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 unakuta kumbe
Yeah.
utamu ya hip hop ni kuchambua.
Yeah, but yeah. Yeah. Amenibamba sana na hiyo story ya MOP, 'cause MOP, sasa ilinichukua time kunini.
MOP.
Alafu pia imenikumbusha vile umesema hivyo ukabonga juu ya West Coast. Kuna time ulikuwa unasema vile West Coast, hiyo gangster rap. Unajua gangster rap ilikuwa hard sana kusell. Ilikuwa very easy kusikiza.
eh,
Ding ding ding, lakini convince mtu hapendi rap, apende rap juu ya West Coast
Apende rap
ni ngumu.
ilikuwa hard sana.
ilikuwa hard.
Eh.
Kunakumbuka kuna time ingine niko kwa namba 9. Alafu ilikuwa ile time ile album ya nini imetokea inaitwa West Side Connection.
Eh.
So I think ilikuwa ni Gangsters Make the World Go Round. Nakumbuka ngoma 10 10 10 10.
Eh.
Kuna time I think kwa hiyo ngoma, if I'm not wrong, kuna pale nani usemaga Ice Cube, one pussy and 13 dicks. Unajua hiyo?
Ni nini?
Like hawezi ambia msee asikize.
Ni unashindwa ni nini? Wapi
Unaelewa?
Huwezi leta wafuasi wapya.
Hawezi leta wafuasi wapi hapo. Basi sasa baadaye unakaa mnasikiza kina Guru. 'Cause mi Guru ni vile, yeah.
Eh. Ni Common pia.
Nilipendaga huo msee sana man.
Kwanza na kuona uko na Common hapo behind the nini.
Yeah, niko na common hapo.
Common.
But Guru vile tu umesema, Guru vile alidedi jo, hiyo ilini affect.
No.
Hakuna death ya rapper ishai ni affect ka Guru. 'Cause Guru niko na feel kama ni msee najua. Unacheki, like nimemsikiza.
Eh.
Nilipendaga muziki ya huyo jamaa ilikuwa poa.
Niko na feel kama msee nimemsikiza mpaka nina feel kama namjua.
Yaani wale watu walikuwa wanaekaga Moment of Truth album inaenda tu.
Inaenda tu.
Yani ina arrangement. Alafu nani connection yake na Primo ilikuwa so intact.
Ilikuwa
Yaani ni kama Primo alikuwa anajua huyo jamaa. Ukisikia album ya yani unaekaga album hivi inaenda mpaka mwisho.
Yes. Yeah.
Eh. Ni noma, ni noma sana.
Ilikuwa noma sana. Alafu pia lakini talking about distinct stuff, kuna kitu moja Nafsi ulikuwa na duigi, sijui kama bado unaidu kaa kitambo, but ulikuwa the first rapper ule nilicheki alikuwa always performing with bands.
Yeah.
Kwani ulifeel una need perform na bands? Cause of course wewe ulikuwa like the Kenyan Black Thought, like roots.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Jumatutu.
Ehe. I think ni kupenda tu mziki.
Yeah.
Alafu huwa na feel like band, unajua ni ile tuko watu watano, tuna create something pamoja, ile spontaneously nini, iko na more I think hata value ukija compare to kuperform na DJ.
Yes. Yes.
Juu performance ya DJ mara nyingi iko tu sawa,
Yeah.
Yes.
Iko sawa, eh.
juu hata mi mwenyewe bado ni DJ, lakini hiyo
Yes. Yes.
Band mnaweza synchronize.
kuperform na DJ huwa na feel iko limiting kuliko band. Band huwa iko na freedom zaidi, alafu iko na hiyo ngoma tunaipatia maisha mapya yani.
Yeah.
So inakuwa ni kitu nyingine tena kali tena amazing kuliko yenye tumefanya studio. Yeah, so alafu bado nilikuwa lucky nika interact na Juma Tutu,
Okay.
Yeah.
so to spending time na Swahili Jazz Band ikawa napata opportunities za kuperform mara nyingi, mpaka nika adopt, nikazoea hiyo sound ya band.
Yes.
Nikiperform na DJ si feel raha.
Oh, okay. Na during his interaction na Juma Tutu, mliwahi interact na nani? Nyota. 'Cause Nyota Ndogo jo.
Nyota Ndogo.
Damn.
Nyota si ni sistangu pia Nyota.
Yeah. 'Cause Nyota, we.
Nyota ni mambo bad, Nyota ni kitu ingine.
I think ile vile usemaga ni once in a generation talent. Like udem sijaisahau.
Alafu unajua I think ni kitu ya family, juu pia wako na sister yao mdogo anaimba ile mbaya, yani anaitwa Tatu, lakini yako Mombasa based kwa band nini, lakini kuimba yani wale ile family iko blessed mbaya sana yani.
Yeah. Yeah. 'Cause kuna siku sijaisahau tuko na Ian tumeenda pale Alliance.
Ehe.
So tuko Alliance alafu tunabonga na msee, alafu nasikia oh. Unajua vile Nyota uimba. Alafu nikabaki nimeuliza msee alikuwa hapo like, hey, huo DJ anapenda Nyota. Alafu msee akaniambia huo ni Nyota na rehearse. Like the same way ya studio ni the same aki kuzojua kama most singers
Ile ile.
Yeah.
ukiwapatia live wanashindwa.
Wanapotea.
Nyota difference ya live na studio ni the fact unaona akifanya, that's when unajua.
Ni kweli. Alafu unajua alikuwa na connect modern na taarab. Ah, inatokea poa. Unajua hiyo connection yake ya modern na taarabu, alikuwa anaileta poa. Hiyo fusion, eh?
Mi na feel siku hizi
Yes.
Yeah, ilikuwa
wasanii ndo wamekuwa kuwa lazy, I think hiyo terms of kupiga zoezi yako ya kuimba na nini, so watu wako comfortable zaidi, lakini kuna watu wanatuma vocals mzee, yani ni noma sana.
Yeah. Yeah. 'Cause hiyo pia imenikumbusha kulikuwa na umadha pia wa TZ, Saida Karoli.
Ehe, chambua kama karanga
Unakumbuka umadha jo? Yeah. Alikuwa na
Unajua pia online
na iko na authenticity fulani,
sauti. Yeah.
yeah.
yani unasikia hii ni Mwafrika anaimba,
Unajua
Yeah.
kuna
online unajua pia ili affect muziki sana watu wangu.
Ilikuwa ni
Juu kitambo ilikuwa kunda beat twendeni studio.
Yes.
Mnaanza from scratch. So ilikuwa music ilikuwa so ilikuwa real. Naweza sema hivyo, unajua round hii ni hey, utaka studio, hey, acha nikutumie beat utales. Huo mtu mna record naye hata hayuko.
Yes.
Kitambo ilikuwa na hiyo mko wote.
kuna chemistry fulani.
Kuna chemistry fla, hebu weka hook. Yaani round hii masi ati wacha nikutumie beat WhatsApp. Uandikie ukuje stu.
Yes.
Ilipotezaga hizo, kuna qualities yani muziki ilipotezaga
Ama utume tu.
Yeah.
after kuingia online. Naweza sema hivyo. Although online ime at a bigger percentage ime support in terms of business, unajua, na pia ku connect na ma corporate, unajua,
Imefanyika grow sasa. Yeah, business, yes.
Na pia imerudisha freedom kwa wasanii, design ya kila mtu una platform yako ya kubroadcast.
na pia na platforms za kumarket, unajua.
Yes.
Exactly.
Yeah, I think inakuwaga YouTube inakuwaga ni broadcast yourself.
Lakini authenticity ya mziki hapo imeenda down.
Broadcast, yes.
Unajua authenticity maze ili
I think hata majuzi nilicheki vile umesema hivyo. Imenikumbusha, I think ilikuwa hii wiki wamesema sijui ni for the first time in 35 years hakuna a hip hop song in the top, I think the top 100 Billboard for the first time in 35 years.
eh? Yeah.
Yeah, hakuna a hip hop song. I think either ni top 40 Billboard ama top whatever. But inakuonyesha pia juu ya hii generation ya Lil What na whatever, wote wana sound the same. Usha notice pia kumekuwa na hiyo element ukisikiza especially rap ya States, eh?
Yeah.
Kuna nini fulani wako nayo.
Mumble rap.
Yeah.
Hata si mumble rap, but kuna flow fulani wako nayo wote wanaitumia.
Flow ni same.
But si tulitoka from era ulikuwa unasikiza kila mtu ana sound different, huyu ana sound different from you. Utasikiza Wu-Tang, mse kama Method Man anakuja na flow ingine complex kabisa. Alafu the next thing ni Master Killer.
The good thing na hip hop, lakini kama
Master Killer anakuja akiwa slow.
Hata ODB.
wewe ni mtu wa hip hop, kama wewe ni real head wa hip hop, bado unasikiza hip hop. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Yes.
Kama wewe si mtu real hip hop,
Yeah.
Na inanibamba naona maOGs ka kina Nas, kina Rakim, LL wamerudi bado wana put in work.
wanadu works. Redman, Method Man,
Yes.
So tunahitaji pia Mwafrika urudi studio mzee.
Jadakiss wanadu.
Yeah.
Yeah,
Au sio?
lazima tu give thanks moja, moja, track moja.
Kabisa mazee, au sio?
Yeah.
Eh.
Yeah.
Acha tutacheki, but cause mi rap, hata funny enough na look forward to Kicks and Bars cause itakuwa the first hip hop event nimeenda in a very long time, cause
Ana utapenda bro kwa sababu ni
Yeah.
the rap is just kuna mataimu kaga chini naangalia hizo siku za kitambo nacheki kulikuwa na event kaa wapi pia.
vibe.
Yeah,
Eh.
Hizo event zilisaidiaga sana, najua
wapi?
Sana sana sana.
like zilisaidiaga sana.
Mahali pakubwa sana. Buda Blaze aliplay part kubwa sana kwa hip hop.
Yes.
Mm.
Yeah.
Hata boy wangu Muki pia alikuwa involved hapo.
Muki Garang, DJ
Eh.
Yes, so ilikuwa, yes, like hip hop ni damn.
Zack. Yeah.
Yeah, hii kitu jo ilituchangia life sana jo. So na tuna mu hope that the new generation wale wanasikiza hizi vitu zote, I hope pia at the end of the day aujuaga it's bigger than story za pussy, money,
Yeah. Hip hop. Yeah. Yeah.
Nangwa eh.
drugs. Acheki, 'cause hiyo pia narrative imepushiwa sana kwa hii time. That's why sasa wasusemaga kina J. Cole, Kendrick at least wanadu kitu different, najua.
Mm.
Yeah, yeah.
'Cause mi kichekigidem ka sijui ni Glorilla, unajua udem?
Glorilla.
Yeah, kuna mwingine anaitwa Glorilla jo, ni wale mademu wa my pussy this, my pussy that jo.
I sound familiar. Yeah.
Na ana ni bigi jo,
Eh.
Bana.
Ametrend mbaya.
ametrend mbaya jo.
Hajafika kwa masikio yangu lakini eh,
Yeah, si iko tu hizo pia, sinajua Cardi B, sinajuaga pia
Cardi B namtambua.
Yeah.
hizo nizo my pussy this, my pussy that, and hizo ndio zimehit kabisa.
Eh. Kuna sijui ni kweli ama ni controversy design wanasema CIA walikuwa na input towards kuchange hiyo narrative ya hip hop kuwa about freedom na philosophy,
Yeah.
Yeah,
kuigeuza tu kuleta hizo stories za drugs na nini, yani ikuwe sasa wameipollute na the information inatoka hapo nje ni tofauti sana.
mufil ni ukweli.
So hata ukija na hizo zako conscious zinakaa backbench kwa sababu kuna
Yeah. Mufil ni ukweli cause hainimekiagi sense vile ni 7 a.m.
Yeah.
nimeamka, sa tunatry kuimagine saa tuko States, eh? Unaamka asubuhi na ngoma unasikia ni kill, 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 dedisha umse, I shot, I what, what, what. Na the same same country iko na so many conscious rappers wale hawapatagi any airplay.
yeah, hakuna.
Najua sijui akina KRS, hautasikiza KRS, hautapata KRS kwa a New York radio station, but ile ngoma ya I shot someone nini zitakuwa. Alafu sasa unachikia maboy hata your states who grow up wakifikiria hii kitu ni real. Majuzi nimecover story fulani kwa podcast, ilikuwa mtoi Black American akiwa 12 years old alishoot mtoi mwingine. Mtoi iko 12, unajua alifungwa 40 years jo. So by the time anasentensiwa yuko 15, alifungwa 40 years.
No. Atatoka akiwa 55.
Alafu you start to think about it, naangalia mtoi wa Kenya wa 12 years old haizi fikiria kushoot mtoi mwingine, unaunderstand? Kwa sisi huwachaga watoi wakwe watoi.
Yeah. Yeah.
But sasa ukiangalia rap ya States, kuna vile wamekama wakaglorify hiyo vitu, alafu kule kuna like guns ni accessible kabisa. Unajua sisi at least hata ukirap juu ya hii, kabla msee get lazima asweat,
True.
Yeah.
but unajua States si lazima usweat. Kuna unajua unaingiaga tu kwa store,
Yuko kwa street.
No.
na pia kunajua kwa store like kuna zile
Kwa duka shop.
unaingia kwa store hivi like
Bora unafika bei.
Yeah.
hapa wanauza nguo, sports shoes, huko nyuma ni guns jo. Sasa unajua unapata maybe buda mtu huyo amebuy, so yeye ataenda tu aichukue, alafu aende ali achape nayo mtu.
Ya mzae.
So hiyo ndio one of the things ile mu find ni conflicting juu ya rap. Like napenda rap kabisa, but mu feel like pia the fact watu wana grow up wakifeel wana need kuwa gangsters, nacheki, wana need kuwa high, wana need kuwa kwa sisi unajua hata tukisikiza hizo haikuwa inatu influence as negatively as unajua ukisikiza MOP unasikia pa pa pa, lakini kabla uiget ni hard.
Yeah. Wananid kuwa high. Yeah. Oh. Yeah. Ni hard.
So ni kama tu story fulani unasikia, si ati
Ni kaa story fulani unasikiza. So yeah, kuna mtu ajua alifungwa 40 years jo, mtu iko 15, so by the time anatoka jela atakuwa 55.
noma sana. Huo ni hata yani ameisha. Maisha yake iliisha huyo.
Maisha iliisha.
So hip hop imepitia a lot of exposure, both negative, positive. Na pia
But hiyo story ya CIA nafikiri ni ukweli. Hakuna vile utaniambia hizo ngoma mbaya zitakuwa zinachezwa mara mob kushinda ngoma poa.
Sana kila mahali.
Unajua hizo ngoma za nitakudedisha, nitakuua.
Hata hapa locally ukisikia utasikia kuna wasee wanakuambia mimi sisikizi ngoma za Kenya juu Kenya wanaimba kuhusu nini? Ngwai tu na ngwati.
Yes.
So kuna a lot of people hawajui kwamba kuna a lot of other artists
Yeah.
Yeah.
ambao kwamba bado wanafanya a lot of good work. Kama ukicheki kwa lineup ya Kicks and Bars, tuko na mtu kama Mundu wa Musi.
Yeah.
Mundu wa Musi ana rap na Kikamba, lakini message yake ni very positive
Yes.
Very positive.
na bado ana impact watu ambao hata si Wakamba, uta resonate tu na ile energy ambao anapeana from vile anafanya hiyo kitu yake. Kuna msanii kama Msito.
Yes.
Msito ni rapa mkali, yani content ambao anafikiria hata for his age saa ingine unaona, hey, huyu kijana akili yake iko wapi?
Yeah.
So I think it is our responsibility.
We don't expose the good.
Yes.
Tuna expose ile bad sana na alafu tunabaki kulalamika instead of uplifting.
I think it is our responsibility ku show hii generation that kuna mziki positive na sio lazima uglorify crime ama immorality ndio ngoma yako hit.
Yes. Yes.
Unajua unaweza fanya kitu creative na i add value kwa community, unajua, na bado in the process uta make do na hiyo, unajua, juu kizuri at the end of the day,
Yes. Yeah.
Kitajiuza.
Alafu kwa yeah, kijatembeza.
kibaya ndio kwa maana unakutaga hizo ngoma za udu, do they last?
Kilijitembeza.
Yeah, zilastiki.
They don't last.
Yeah?
Jana nilisikia msee fulani akisema matunda imeiva sana, yani imeiva haraka, pia inaoza haraka hivyo hivyo yani.
Eh? Eh. Eh.
Yeah. Ni ka avocado, eh?
So wasanii pia wanafaa kujua, the more ukitaka pia uremain for long na mziki yako, piga message, educate, unajua,
Yes.
Add value kwa maisha ya msee.
add value kwa society.
Life sasa.
Unajua, tuseme
Okay.
So tuseme msee ametoa song akikufundisha ngwati, ame add value kwa skills zako ama ame nini?
huyu jamaa tunamkumbuka,
Anaweza kuwa amekufundisha piga dogi.
unajua, so consideration muhimu. Unajua, unaimba, unaimbia nani na unaimbia nini na kwa nini, yeah?
True.
Na kuzio imefanya lazima niulize nyinyi saizi, kwa like Kenyan rappers, who do you think is the most underrated?
Yeah.
Because me, nitaambia ule boy Mufil the most underrated right now kwa like the newer rappers, eh? Kuna boy fulani tu Mbithi, sijui kama mnajuaga Mbithi.
Bithi ni mbad.
Bidhi ni mkali,
Bithi ni mnyama yani.
Boy ni mkali jo mpaka mushindago, alafu najua ngoma zake si ati ni hardcore, so it's such a nini, but nafeelingi ni kama Wakenya wasikizagi huu boy jo, 'cause huu boy,
nimempitia mahali.
Ni real talent huyo boy.
yeah, ni talented.
Ama ikuwe pia ni mkali, lakini kitu unaweza kuta inamuaffect maybe ni kujituma.
Ni mbad.
Juu unakuta kuna marapa wakali, wacha nikuambie hapa nje.
Si huyu boy anajitumaga, ana post, ana do.
Nani huwa yuko everywhere yani.
Mi nikipataga anything yake waga lazima hata kabla nisikize nitairetweet tu 'cause najua ni dope.
Bithi
Sisemi yeye Bidhi specifically, nasema huku nje kuna marapa, kuna wasanii wa dope, but unakuta a bigger percentage hawajitumi.
Yes.
Unajua mtu ni mkali, yeye anadhani hip hop ni pale tu studio kuandika na mabese zake na ndom. Unajua hafikiri
Yes.
Beyond.
beyond hiyo hapo kukaa mtaani jaba na ndom. Unajua afikiri kuna a wider space yenye inahitaji kuwa covered. Unajua
Me personally, my take ni
kujituma,
hakuja kuwa na platforms ama outlets enough for hip hop. Ndo paka hata ukiangalia most rappers inafika mahali wana sound ina tweak, unataka kukua
Yes.
fanya kitu fulani
kama venye kila mahali
trend,
Yeah.
inakubalika, ushaona. So hiyo ndo ni challenge kubwa, hakuna enough outlets za people could discover these talents. Na that's one of the reasons kwa nini tulisema tunaweka Kicks and Bars, kwa
kicking bars,
Yeah.
sababu tunataka ukija pale unamjua Zakah, ulienjoy life mziki ya Zakah uka grow up nayo kama ni kijana nini, lakini bado ukikaa utadiscover huyu rapa mwingine Madudu ako hapo bado anachafua na alikuwa kwa nini atakuexpose to a different world ya hiyo mziki.
Kuna mwingine ni mkali,
Na the more tuko na hizi outlets, ndo the more kwamba wasanii kama hao watakuwa kinini. So kuna pia Boom Bap Click wanafanya kazi fiti kwa events, kuna nini hizo outlets, the more we have them ndo pia hiyo kitu itakuwa na value, kwa
Yeah. Yes.
Yeah.
sababu pengine Mwafrika you are willing to spend kwa a hip hop event, lakini hujakuwa invited maybe for the past 5-10 years to any event ambao kwamba iko worthy wewe kwenda pale kuna kunini ku have a good time na uenjoy hiyo culture.
Yes. Yes.
So the more kuna hizo nini ndo utaona wasee wataanza ku appreciate hizo talents, kwa sababu ukiona hata time ya wapi ilikuwa same instance, kwa sababu uliona kulitokea kina Muthoni, Octo, Kali, nani walipop hiyo time, kwa sababu kulikuwa kuna place wasee wanaenda wana consume hii content na ni watu ambao wanapenda hiyo, kwa sababu hip hop is a niche market.
Morocco, Virusi, wasanii wakali poa.
Tuko kidogo sana ambao tunapenda hii kitu venye iko, au sio?
Yeah.
Tutaongeza watu along the way, lakini kuweza kucapture hawa wasee na kuwa feed na hiyo kitu ni another dynamic ambayo lazima tu solve.
Okay. Na mnafeelaje pia juu ya vile sasa at least hardcore hip hop imeanza kuwa accepted? Because naweza sema kuna time angaliaga numbers za Wakadinali, naangalia numbers za Toxic, naangalia numbers za Mbogi Genje, nashindwa like, damn, wasee wana watch hizi vitu. 'Cause unajua back in the days ilikuwaga kitu ikiwa hardcore.
Mbaya.
Like saizi I think majuzi nimecheck kitu kama, I think Toxic ni the most need artist in Kenya.
Watu wezi watch.
Streamed, yeah.
Kwa YouTube saizi. Na vile Toxic unajua hakunaga ati kitu bubble gum pale, ni hardcore shit, like catch up.
Yeah.
Raw.
Yeah. So mnafeelaje vile game ina change hivyo?
I feel if watu wasee wanataka hiyo kwa sababu walishapewa hizi zingine sana sana hizi za anaitwa nani huyu jamaa kina Luck. Au washaleta hizo zao za kiki kiki nini sana.
Yeah.
So wasee wanataka kitu authentic na watu wataresonate na kitu ambayo iko na hiyo authenticity. Na ukisikia jamaa anajiexpress ni ya kikweli, ukimsikia Toxic yani ni story yake ya Kayole huko, yani
Yeah.
Yeah.
unafeel hiyo ukayole ndani ya hiyo content yake. Wakadinali pia walikam hivyo viroho, yani unasikia hiyo ni umoo iko hapo inaongea, au sio?
Ni umoja, ni Islando.
Yeah.
Na nafikiri hiyo ndo watu kwa ground wanapenda. So the more wanapewa, yani ndo the more wata consume. Ni kupewa tu kazi yani.
Oh, okay. Na pia sikukuuliza Wenyeji ilikama paje?
Yeah.
The group Wenyeji.
Wenyeji, in fact Wenyeji ili come up through kuwork pamoja.
Yes.
Ili take time sana before mi na Robert kue group, but tulikuwa tuna work pamoja sana kuandika, yani most ilikam tu naturally.
Okay.
Hakuna mahali tulikaa tukasema ati tukue Wenyeji.
Yes.
Ilikam tu naturally. Like mi nilikuwa napenda vile Roba alikuwa anaandika mistari zake, unacheki.
Yes.
Na yeye alikuwa na like venye naandika. Na above all alikuwa rafiki yangu.
Yes.
Unacheki, like best friend. Unaona, juu tulisoma naye, kurudi mtaani tukakuwa nikaa tunaishi pamoja, unaona. So ilikuja from undugu, unaona.
Okay.
Na tukakuwa tunaenda tu pamoja makompe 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 pale Florida, tukachukua moja mbili tatu na tukaanza kubuild kutoka hapo.
Okay. Na project Kilio cha Haki?
Kilio cha
Kilio cha Haki ilikama paje? 'Cause nishasikia stories kadhaa juu yake, but wewe unajua sasa ulikuwa involved in the project, so.
Kilio cha Haki ilikuwa ni project ilicome up na Roba Keishaka.
Yes.
Na alikuwa na ka connection fulani na watu fulani. Yani like Roba alikuwa anajua kunetwork sana na watu. Na alikuwa na connection pia na kuna madam alikuwa anaitwa Ninka.
Kulikuwa na ule dem alikuwa anaitwa Ninka. Yes, Ninka, yes.
Yeah, Ninka. Na kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mato. Mato pia alikuwa Mgoso mwenye Ghetto Radio.
Yes. Yeah, Mato namjua.
Mato pia alikuwa involved na pia na watu ma stakeholders kadhaa pia kutoka Europe. Na MTV pia walikuwa hapo ndani.
Yeah.
Na sasa sisi Ukoo Flani Mau Mau.
Okay.
Na juu ilikuwa ni project ya wasanii wa hip hop wenye wako available.
Mlirecord wapi? 'Cause nilikuwa nasikia kujuu kulikuwa na studio special ya kuirecord, 'cause quality ilikuwa
Tulirekodia ilikuwa tulirekodia Umo.
Andaki.
Studio ilikuwa imewekwa Umo. Hapo ndo tulikuwa tumeweka ka setup kama kwa plot hivi, lakini mahali space ilikuwa poa. Na tukawa na watu kadhaa, maproducer wengi walijitolea mabeat kutoka Europe. Na ilikuwa zimetoka zote majuu.
Yeah, oh, beats zote ziko local. Local. Yeah, oh.
Ilikuwa full package, hata studio tuliachiwagwa. Ndio hapo All Over the World ilitokeaga. Fanya Tena, Kitu Sewer, Agano, Juliani, pia wenyeji walikuwa hapo ndani. Kulikuwa na Black Duo, Elnes walikuwa pale na ile msanii Akakam.
Yeah.
Kulikuwa ni variety ya wasanii kibao. Na naweza sema ilikuwa successful juu tuli break bread. At least watu walishiba hapo juu ilikuwa ni kitu iko sponsored.
So kuna story nishaisikiaga, but I don't know, hakuna mtu ashai confirm that after Hiyo studio kuna watu walikam sasa wakaiba hizo vitu. Like the studio ilikuwa state of the art. Then one minute kuna watu, unajua vile sisi tunakuaga wase wa mtaa.
Yeah.
So kuna msee hapo alikuwa anaona haya sana record, but yeye hataki kujua, yeye anataka quick money. Then kuna vile hiyo studio ika
Yeah, so unajua pia kulikuwa na frustration hiyo time, eh? Watu hawana do, wengine wako hapo, siwezi ongelea into details, lakini situation ilifanyika juu ya situation venye ilikuwa, madepression unajua zikaanza kupanda,
Yeah, okay.
Vitu zikafanyika.
alafu zikaza hazikuenda mara moja.
Yes, huo ni pole pole tu.
Ka mic kama ni mbili kakuwa moja, yeah?
Oh.
Kukakaa mixer ikaenda, sound card ikaenda, mbox
Sound card, hard disk.
Oh.
ikaenda.
And before you
Na
Oh, na hiyo album ilikuwa kwa sponsored na K-Swiss, Fubu, si ndio?
kesi afu boy kuwa
Fila ama ni gani?
au walikuwa kudress.
Juu kwa hiyo nini ya nini kulikuwa kuna hizo logo za Fila, K-Swiss, nini?
akudress wase.
Kulikuwa na watu wengi Echo, Academics,
Echo, I think Echo. Bro,
Nike ilikuwa, Nike haikuwa, Academics, Echo, ay.
So pia mliletewa nguo pia?
Rumu mzima kama hii.
'Cause hiyo siku ilikuwa jo,
ni noma.
ilikuwa jo kladi ni, unaelewa?
Tuliletewa goa mazee, box mzima ya maalbum za hip hop. Sasa juu ya njaa na situation yani ikakuwa vile.
Yeah.
Unajua wengine hata hawakuwa watu wetu, hata si watu wa studio, wengine walikuwa ni watu wa nje.
Na hiyo ni
Juu mtu wa nje atakuja kuambia ni aje.
Oh, wanajua pale kuna.
Unajua most of wasanii wa studio ama Ukoo Flani Mau Mau ama waliparticipate hapo hawakuwa na intention hiyo. Unajua mtu wa nje ndio ukujaga anakuambia, "Hey jo, unatakaje? Ai, si unijenge hiyo mic, mimi nakudunga mbao saa hii." Unajua? Kitu napatiana na 20K ni kitu ya 200K.
Ya anajua market.
Yeye anajua hii.
Siwezi kosa.
Hii nikiishika tu hivi, huyu jamaa nikimpatia ngiri mbao ananipati juu kila kitu pale ilikuwa quality.
Yeah.
Unajua?
'Cause hiyo album mastering ilikuwa.
Yani mko na kila kitu ya studio.
Hatari.
So nimesema siwezi taja mtu na siwezi go into details, lakini
Yeah, naelewa.
Lakini wanajijua mahali wako venye walifanya si poa.
wanajijua tu situation hufanyika.
Alafu mara ya kwanza kusikiza nani, 'cause yeye pia alikuwa na very distinct style, 'cause nakumbukaga the first time kumsikiza ni sikuvaa condom nikichwado something.
Juliani.
Yeah, ilikuwaje Julian?
Sasa najifunza kufunga napkin.
Yeah.
Siwezi ingia ring na Keishaka, ni laana kukunjia ngumi baba.
Yeah.
Kwa macho yangu mi namba skills bomba au sivyo jomba.
Kill bomba au sio jomba.
Ilikuwa kali.
Yeah, 'cause alikuwaga musemaga like even one of the dopest bars nishaisikia ni ile mahangaiko manga haiko.
Manga haiko.
Haiko.
'Cause ikikam to rhyming the whole thing in a rhyme, like the whole manga mahanga, yani
Juliani naye alistudy.
Juliani naye ni bad.
ilikuwa crazy, ilikuwa crazy.
Alafu pia performance kwa stage.
Juliani ni
Yes.
Ay, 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 ay.
mcreativity yani.
Yeah.
Ule naye alilearn, aka research, aka practice, akaiput into
Mad, mad. Action.
action.
So hiyo the first time kumcheki, mko mnajua ata turn out kuwa what he ended up being, like, because at some point he was the biggest rapper in Kenya, nakumbuka?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kuna time yenyewe ya Juliani ilikuwa ikue juu ya ile energy huyu brother alikuwa nayo. I think hiyo ndio ilimdrive kufika mali huko.
Yes.
Unajua, alafu pia ni mtu hakuwa na influence sana na madawa, madem, ama alcoholism, ama drugs.
Yes.
Na pia hakuwa mtu wa kujiassociate sana na too much negativity.
Yes.
Unajua, I think hiyo pia ndio ilifanya njia zake zikafunguka kiurahisi.
Okay.
Na ni mtu pia anaweza kurelate na watu. Unajua, mi ni according to my observation juu unajua nimekaa naye, yeah, so hakujichanganya.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So after Kilio cha Haki ndio ikakuja Dandora Burning.
Be burning.
Yeah?
Be burning.
Me, according to me, hiyo ndio the best album Ukoo Flani Mau Mau washaidu.
Me, I think hata Kenya, the best album Kenya ishawahi kuproduce
Oh, Dandora Burning. Okay.
Kuwa I think watu wengi sema hivyo.
ni Dandora Burning.
Yeah.
Like it was Kwanza ulikuwa unacheza hiyo album sana. Nashukuru.
Yeah.
Na ulikuwa unapenda mazishi sana. I was like, ulikuwa unapenda hiyo ngoma.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mazishi ya polisi
Mimi
Yeah.
mtaani.
Yeah.
nilikuwa nashinda msiogopi kucheza hii ngoma. Guy.
So ile time pia tulikuwa na zile za
Hiyo time kwanza kulikuwa kubaya, ngori za mortgage. Alafu jamaa anacheza mazishi ya polisi. I'm like, huyu jamaa ni nini?
Sija ilikuwa zile vile jua saa zingine ukicheza ngoma
Eh? Hiyo ni time ya police brutality mazi.
Mbaya.
brutality.
Makarao wamemadona huku Mathare. Makara eh?
Kuna mazishi ya Kikweli.
Au jamaa ndio hiyo ngoma anacheza.
Sijamii kwa naangaliaga ngoma. Unajua kuna ngoma inaweza kuwa ni message ni dark but iko na something catchy ile unajua hii itabamba wase.
Eh, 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 eh.
Kwa radio pia unataka kitu msee atabambika.
True.
So uko zile za akisikia waichukue vibaya shauri yao, but
Na in fact hakuna mahali tumesema chukua polisi mshoot muue, hakuna.
yeah, hakuna.
Hiyo ni creativity tu. No, ni energy.
Yes.
Na think pia ndo kioo cha jamii kwa sababu ni vitu zina happen.
Unajua? Alafu kusema ni mazishi ya polisi mtaani haimaanishi mazishi the actual, inamaanisha ni fall of the wicked, fall of brutality, injustice.
Yes. Yes.
Haikuwa ati specifically polisi. Hiyo ni creativity.
Yeah.
Unajua? So hivyo ndio nilikuwa nataka ku clarify watu wajuage. Mazishi ya polisi haimaanishi mazishi ya polisi. Mimi ni msanii. Hiyo ni poetry. Inamaanisha ni fall of the wicked.
Yes.
Ni wenye wivu.
Yeah.
Lakini si tulikuwa tunaelewa baba wameua huko, kwa hivyo.
Huku nje. Fiatua.
Yeah. Alafu ni kuna time ingine hapo pia mlikaa kulikuwa na a lot of internal beefs, eh? Hizi internal beefs unafikiria zilianza juu ya nini?
Yeah.
Was it
Unajua sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio what happened, eh? Hizo internal beef ilikuwa ni mambo na interest.
Yes.
Zakah ngoma yake ndio imehit. Event Zakah ndio anaitwa.
Oh, okay, okay.
Huyu mwingine tuko na yeye ngoma yake haijahit.
Yes.
Na sio kujigamba, tunaongea facts, eh?
Yes, najua. Yeah.
Inakuwa pande hii moja nyinyi ndio mnakaa ni kama somehow mko successful. Nyinyi ndio, ni sijui vile ndaiput. Nyinyi ndio mko kwa limelight. Nyinyi ndio mnasikika sana. Unaona? Alafu kuwe kuna mwingine hasikiki, na whereby wewe unasikika through what will build pamoja, lakini wewe ndio ulijitu.
Yes.
Ilikuwa ni mambo na interest, unajua? Haikuwa ati anything personal.
Yeah.
So hiyo ni kitu pia ilikuwa nani ya ujana. Tulikuwa pia mayouth.
Yes.
Unajua? Wewe uko na ile drive ya pia mimi na, unajua?
Yes, yes.
Pia ilikuwa ni understanding. Lazima mkuwe na conflict ndio mkuje mjue problem alikuwa. Unajua hauwezi solve problem bila kupitia hiyo problem.
Okay.
Unajua? So
Yeah, 'cause vile umesema hivyo ndio nimekumbuka. 'Cause yeah.
alafu pia acha ni clarify kidogo, watu walikuwa wanafanya hizo beef zikuje ni external forces. Watu wa mtu wa nje anakuja na kuambia, we ndio ule, unajua amekula, amefanya. Watu wa nje ndio walikuwa wanakuja kama wanajaribu kuangusha Ukoo Flani Mau Mau.
Yes.
Juu walikuwa na feel pia ile power inakam na ile kitu iko ahead ya wase. Unajua? So ni mahater walikuwa wengi sana. Juu wako wanataka kuexperience ile prosperity ya group.
Yeah. Okay, 'cause vile umesema hivyo ndio nimekumbuka. Yenyewe hits 'cause Dandora LOV hiyo ulikuwa DC na
Yeah.
Mizani,
sisi.
Mi nilikuwa hiyo.
Na hizo mbili kuna vile zili, yes, Mizani ulikuwa kuna vile
Mizani ilikuwa
mazishi ya Mamwera
makina Meyudabo. Kuna ngoma zilishika sana kwa na kulikuwa pia na zile mashairi Imagine.
ama Mau Mau.
Unajua?
Oh soja,
Hizo
Yeah.
inakubidi uwe sosoba.
soja, unajua?
Yeah, yeah.
Alafu pia tulikuwa tunajituma. Ukienda wapi unakuta album zetu ziko pale, Taifa Leo, Siku Njema, Dandora Burning.
Tushauza ma merchandise sana kwa ma event mzee.
Hey, but Dandora Burning vile umesema ilikuwa na hits kibao 'cause
Tumedu.
Sana sana.
Dandora Burning ilikuwa
Mangirima ilikuwa hapo, si ndio?
hapana.
Mangirima ilikuwa hapo?
Mangiri maikuwa.
Ni wakati.
Oh, ni wakati ilikuwa hapo constantly?
Ni wakati ndio Constantly kwa album ya Ni Wakati.
Mangirima ilikuwa kwa album ya Ni Wakati.
Constantly kwenye kona ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwa hiyo Dandora Burning.
Hiyo ilikuwa Dandora Burning.
Yeah.
Dandora Burning iko na hiyo Mazishi ya Polisi, iko na
Constantly kwenye kona. Yeah.
Punchlines Kibao,
Punchlines Kibao.
Yeah. Oh, Punchlines Kibao, I think hapo ndio ilikuwa.
Jesus Gnosis,
Yeah. Oh, Jesus Knows This. 'Cause Jesus Knows This.
na ile Julia, na ile kitu sua ilikuwa inaendaje?
Album ya Kitu Sewer.
Hayo ilikuwa kali.
Ilikuwa mbad.
Yeah.
Ilikuwa nini kali sana 'cause Jesus Knows This. 'Cause Jesus Knows This sasa ndio ile time sasa Juliani ameanza kumove to religion sasa.
Juliani anatoka.
Ameanza kumove to gospel.
Gospel.
Hiyo kitu ilikuwa kali sana.
Hata kuanza kumove alikuwa
Juu hata hiyo si ndio hiyo ni, I think hiyo ndio single yake ya first ya gospel, sio?
Juliani bado, hata tukiwa tu si ya kwanza alikuwa ana record.
Yeah.
Yaani Juliani amekuwa gospel tangu kitambo.
Yeah.
Hata tukiwa na yeye, watu wakivuta bangi, watu wakikunywa pombe, yeye ako tu hapo na sisi,
Kwa hiyo hakuwa na hizo.
Alikuwa onji divai.
lakini hakuna kitu alikuwa anaguza.
Yeah.
So I think yeye alikuwa saved kutoka tu kitambo.
Oh, okay.
Yeah. Hata tukidu Dandora Burning.
'Cause me I think wanamuonaga na nyinyi na assume that alikuwa
Ni mkora tu mwingine.
Hapana. Juliani kitu ilimuokoa ni emancipation. Unajua emancipation ndio iliokoa huyo jamaa. Juu anaona hii ni drug, hii ni nini, lakini yeye akadecide kusimama kaa yeye, unacheki? Yeah, so yenyewe
Okay.
Respect to that, mse.
alivumilia.
Yes.
Respect masi.
Yeah, respect. Yeah. So I think tukimalizia to remind wase, so ni this Saturday, si ndio?
Yeah, Saturday 8th November.
Wasakitaka tiko.
Ziko Hustle Sasa, wale ambao wanataka kubuy digitally.
Yeah.
Hustlesasa.shop, una search tu Kicks and Buzz. Yeah.
Okay.
Kuna hiyo link, na pia ukiangalia kwa social media tumezipost post hapo hiyo link, unaweza uka follow uka get tiko.
Yeah. Pia kwa hii video tutaseti link hapo chini.
Kabisa kabisa.
Alafu yeah, tupatane saa tojo to celebrate Zakah na pia to celebrate hip hop. Unajua?
Yeah, tunakamkusa.
Vile mbaya, ile mbaya.
And in case mazee ni cheki.
Yes.
During the day, yani kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 1 jioni, yani ni vibes kuruka yani.
Yes.
Yeah, na information nyingine ukitaka pia unaweza nicheki pale Zakah Ukoo Flani. Hiyo ni Facebook na Instagram pia Zakah Ukoo Flani.
Okay.
Unaweza pata more details pale za hiyo show, ama in case of anything.
Okay. Okay.
Yeah, in case of hip hop. Yeah.
Yeah. Nafsi, wewe kupatikana?
Nafsi huru kila mahali. Yani ukinicheck tu yani kila mahali, mpaka M-Pesa namba yangu ni 07.
Yeah, unaambia tu, unajua yeah, that direct support is necessary.
Sio? Kabisa kabisa.
Man,
Yeah.
Lakini tu yani for now tunataka tu hiyo support ya tickets, wase wakibuy tiko yani ta appreciate sana.
kamini jo msupport culture jo. Hii show ni yenyu.
Yeah, vile musemaga mupendaga sana kusema like the only way you show true support ni through spending. So that's why nasema juu hata kama huwezi attend, kwa unaweza nunua tiko kadhaa tupatiane hapa, tutapatiana tiko, ama unaweza
Utasaidia sana.
Tashukuru.
True, true, true.
Tashukuru sana mazee.
reach out to Nafsi.
Yeah.
That's better than nini kuingia for free, 'cause artists like gotta eat, najua.
True.
And kitu kama event kama hii pia, see, the venue is not for free bana.
You have to pay bills.
So
Yeah.
Yani kila kitu ni do happen ni kuna yeah.
yeah, the sound system is not for free. The DJ, hautaki DJ ako na njaa jo, atashindwa kumix bana. So tusaidie.
Mazee, na tuko na Kev the DJ, the biggest hip hop DJ
Yeah.
Yes.
saizi yani, so ni noma sana yani.
Yeah. I think if the DJ, nimekalia kunini, oh, kuchekio boy. Yeah, bado yuko kwa the game bado.
Anachafua mbaya sana.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Ako na mamix pia kwa YouTube, wase wanaweza check prior to the event.
Yeah. Najua kuna time alikuwa nazi.
Na pia Kunta Kinte atakuwa pale.
Kunta bado tuna producers showcase by the way,
Yeah, Kunta Kinte.
Okay.
Yeah.
ambao ni platform ya producers kuja kushowcase catalog yao, alafu na wa share new beats kwa msee ambao pengine anataka kubuy beats, iwe ni pia msanii ama hata corporate for the jingles na nini, yani kuna hiyo opportunity ya.
Yes.
Yeah.
So this time tumemhost Kunta, atakuwa akishowcase hapo.
I think ni one of the best hip hop producers sahi.
Okay.
Kunta amefanyia hadi KRS-One ngoma bro.
Yeah.
Yeah.
Na
Wakiona K-Dog. Kuna pia K, unajua K-Dog eh?
Oh. Yes. Yeah.
Yeah, so hao ndio maproducer wakali pale.
maproducer wabaya sana.
Truce, inaitwa Truce.
Because I think nilisikia hiyo story ya Kunta na KRS. Nakumbuka nikisikia nini?
Yeah.
Ilikuwa ngoma gani? I think kuna time imetrend hiyo story, I think. Ama nilisikia.
Ilikuwa imetrend sana, Kenyan producer nini.
Yes.
So bado Keishaka anawafanyia kazi, anafanyia wenyeji bado.
Yeah. Yeah, tunawaka pamoja.
Mko na new album pia sio?
Yeah, vitu ziko jikoni.
Oh, okay.
So watu expect yani anything. Sitasema ni lini lakini itakamka surprise.
Yeah.
Yeah.
So yeah, vile tumesema jo tupatane this Saturday.
So pull up.
Naitwa ni Lava Latte.
Lava Latte.
Yes.
Lavalati.
State House Road hapo.
Yes. Ukikwa hiyo area, ukisikia, ukiconcentrate vizuri kabisa unaweza sikia the next thing that's happening in the government.
Yeah.
Yeah, iko hiyo area za State House Road, namaanisha it's very safe.
Yeah.
Make sure umetokea vile amesema gates open at 10.
10 a.m. asubuhi. Unaweza kaa mkuruka shop for
Yes, alafu zina close at 7 p.m.
Mazee
sneakers nini.
Yes.
tokeeni jo to support hip hop.
Yeah.
Yeah.
Hip hop ni mimi na wewe jo.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Tokeni. Alafu pia ukitaka kitumii tunaweza tuuliza maswali tukwambie juu ya back in the days jo, because
Kabisa.
Tokeeni bana, iko nini?
yeah, jo, iko nene, iko nene jo.
Iko nini? Kamini show.
Kwani iko nini?
Yes. Imekuwa ni episode 545. So kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nene.
Iko nene.
Iko nini?
Yela yela.